Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wangu, Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Basi nipende tena kualika katika makambi haya ambayo Bwana ameweza kutupatia tena nafasi ya pekee na ya thamani katika maisha yetu. Basi nipende kualika tena wote ambao mmehudhuria hapa, basi neema ya Baba iendelee kuwajalia ili tuweze kusikia sauti yake, na baada ya kusikia basi tukaishi sawasawa na mapenzi yake. Basi na wale ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii katika chaneli yetu pendwa ya The Signal for Flight TV, pia tunapenda kualika uliyeko barabarani, umepata tu ujumbe au mtu kashare somo hili kwako, basi ni nafasi yako ya pekee kutega sikio toka mwanzo hadi mwisho ili tuweze kujifunza masomo haya. Basi niwalike wote kwa pamoja tuchukue karatasi na daftari. Na leo pia ninakwambia tu kama usipoandika basi hili somo huenda ukalikumbuka siku zinazokuja. Basi kuna vitu ambavyo nitashindwa kuvionyesha, lakini kwa namna ya pekee nitamwomba Mungu anisaidie basi nieleze kwa namna yake, ila tutakapopata nafasi basi tutayaona katika uhalisia. Wanakwaya, asanteni sana kwa wimbo ambao mmeuimba. Nilikuwa nawaza kwamba nilikuwa namwambia mtu hapo, hawa wamewaza nini wakaimba hiki kitu? Agaton anajua, nimemuuliza swali, hawa wamejuaje huu wimbo? Wanakwaya, niseme tu kwamba huu wimbo mliowimba wa kwanza, sijui kwa tafakari yenu kubwa kuhusiana na mlichokiimba, lakini haya mambo yanahitaji tafakari ya kina sana, na leo tutaenda kuiangalia na tutaona kwamba wapendwa, tunahitaji kukaza mwendo, tunahitaji kufanya matengenezo zaidi ya tulipofikia, na leo tutaenda kuona. Basi nisipoteze muda, twende kabisa kitabu cha Danieli. Tumekuwa na mfululizo wa masomo na kuangalia kwamba ni namna gani tulikwisha kuonywa, tulikwisha kutahadharishwa juu ya hatari inayokuja mbele yetu, lakini tukaona pia katika masomo yaliyopita kwamba wengi siku itawakuta wakiwa hawajui, wakiwa wamelala, wakiwa hawatambui, kama vile zama zilizopita dalili za nyakati zilitolewa, lakini wengi walikaa, wengi walipenda kulala, wengi walipenda biashara zao, wengi walipenda mali zao, wengi walipenda mambo ya kidunia na hata wakasahau kazi ya maandalizi. Kwa hiyo nikualike kabisa twende katika kitabu cha Danieli. Danieli kwanza, kabla ya Danieli, kama umeandika usifute, tutasoma hapo. Twende kwanza kitabu cha Zefania, vitabu ambavyo ni mara chache sana kutajwa, lakini tutakisoma. Zefania 2, tuangalie hapo tuone kwamba kuna maneno ambayo Mungu anaenda kutupatia. Zefania 2, Zefania 2, tutaanza mstari wa 3, inasema mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia. Narudia tena, mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake. Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu. Huenda, ili neno ndio huwa nalikazia sana, anasema huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Narudia tena, anasema enyi wenye haki, enyi mnaotenda hukumu za Mungu, enyi mnaotengeneza, enyi wana matengenezo, anasema kwamba itafuteni haki, itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mkafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Leo tutaenda kuangalia wapendwa, katika siku ya hasira ya Bwana, katika siku hii ambayo inakuja, lazima tuangalie kabla haijaja. Lazima kwanza tujue mambo ambayo ni asili yanatendeka, na leo ndio tutaenda kuiangalia kitabu cha Danieli. Danieli na wenzie, kama nilivyokwisha kueleza kwamba walipopelekwa utumwani Babeli, Danieli na wenzake sio walikuwa wanne tu, hapana, walikuwa ni watu wengi ambao walikuwa wamepelekwa kule Babeli, na walikuwa ni Waebrania wengi ambao walikuwa wamepelekwa utumwani Babeli. Ni watu wa Mungu hawa ambao ilitokea kwa namna fulani, kwa sababu waliendelea kuishi kweli, lakini na kukataa maonyo, ikatokea wakapelekwa utumwani. Sasa tunaona kwamba kuna mambo kadhaa ambayo leo Tunaenda kuiangalia. Kumbuka vichwa vya masomo yetu au kichwa cha masomo yote ni dalili za nyakati, lakini matukio ya siku za mwisho. Lakini kipengele cha leo tutaenda kuangalia madanganyo matatu au silaha tatu ambazo shetani amezitumia, atazitumia mpaka kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Silaha tatu ambazo anaenda kuzitumia kuhakikisha kwamba watu wa Mungu hawataokolewa. Na leo tutaenda kuzisema kwa wazi, mpendwa, bila kuogopa. Kwa hiyo tega tu sikio lako kwa makini. Yawezekana ndiyo mara ya kwanza kusikia. Kumbuka nimekwisha kukutahadharisha kwamba Yohana aliambiwa kwamba najua kwamba mtatupwa baadhi yenu gerezani. Nimekwisha kutangulia kukupa utangulizi. Kwa hiyo tunavyoenda mbele ujue kabisa kwamba yatakapotokea hayo, basi mjue kwamba Mungu alikwisha kutuonya. Silaha tatu ambazo shetani aliziandaa tokea zamani, na hizi leo tutaenda kuziona kupitia kitabu cha Danieli. Danieli ameeleza habari haya namna gani walivyotekwa wakapelekwa kule. Sasa kuna vitu vitatu nitangulia kuvieleza. Shetani kupitia mfalme Nebukadreza alitamani kuwateka watu wote kupitia silaha tatu ambazo ndio tutaenda kuziangalia. Na leo nitazungumzia silaha moja tu, kwa sababu siwezi kuzimaliza kutokana na muda, hata kama ningekuwa na masaa matatu. Lakini nataka niwaambie kwamba kuna silaha tatu, naomba nizitaje, tutaziangalia kadiri tunavyoendelea mbele ya safari. Silaha ya kwanza, alianza na habari ya elimu. Elimu, andika kabisa, nimekwambia andika. Lakini silaha ya pili ambayo Nebukadreza alienda kuitumia ili watu kabla hawajasalimu amri, kabla hawajasujudia sanamu, kabla hawajashusha kiwango cha Ukristo wao, alileta jaribu lingine la pili, lilikuwa ni habari ya chakula. Andika. Anaenda silaha ya tatu ambayo Nebukadreza aliweza kuitumia. Silaha ya tatu ilikuwa ni swala la mziki. Haya mambo matatu naomba uyaandike, tutayapitia kwa kiasi chake. Wewe utakumbuka jana tuliona kwamba jaribu la kwanza kabisa, hebu ngoja tuone kwamba Danieli alipopelekwa nini kilitokea? Nini kilitokea? Danieli moja tuliangalia hapo, tusikie. Anasema twende hapo kwamba tuanze kuangalia kwamba Danieli, tuliposoma Danieli 1 mstari wa 8 kulikuwa na nini? Jaribu la chakula hapa. Jaribu la chakula ni kwamba Danieli, huyu mfalme Nebukadreza utaona kwamba aliandaa habari ya chakula kwamba wale wote ambao ataenda kuwasomesha. Na hapa sikiliza, ilikuwa ni miaka mingapi? Mitatu. Yaani leo ningesema elimu ya chuo, na usikilize vizuri. Kumbuka, tembea na andiko la Mhubiri 1:9, yaliyokuwako yatakuwako, hamna kipya wapendwa, yote ni yale yale. Sasa hii elimu ilikuwa inatolewa miaka mitatu, lakini hii elimu ilikuwa imeambatana na vitu ambavyo wanaenda kushushwa kabisa kiwango chao cha Ukristo, na kama wangekuwa wazembe tu wangeanguka. Lakini asante Mungu kwa sababu Danieli alikumbuka kwamba nilifundishwa nilipokuwa mtoto, na leo tutaenda kuangalia kwamba elimu ya kweli ambayo wazazi wa Waebrania waliwafundisha watoto wao, afu leo nitakuonyesha kinyume chake, alafu utaenda kuamua mwenyewe dakika hizi za mwisho kama nilivyokuambia. Danieli 1 mstari wa 9 anasema nini? Fika hapo haraka haraka, anasema anza mstari wa 8. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme, wala, sikiliza, anasema wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Naomba sasa twende taratibu. Danieli alitambua kwamba kupitia kumwasi Mungu katika masuala ya chakula ninaenda kupoteza ufahamu. Na ndio maana siku ile nikakwambia jana, nilikwambia kwamba habari ya Mafundisho ya afya tutaenda nayo bega kwa bega. Habari ya mhubiri mkuu tutaenda naye bega kwa bega. Kwa hiyo haya mambo yanategemeana, na kwa neema ya Kristo nitafata kile ambacho wanahubiri ili twende sawa sawa, ili tuweze kuelewa kwamba wapi tunaelekea. Kwa hiyo ukiharibu akili ya mwili, ukiharibu akili, ukiharibu kupitia chakula, hautaweza kufahamu kule tunakoelekea. Na hii ndio ilikuwa ajenda ya kwanza kabisa. Ndio maana Danieli na wenzie na Mishaeli na Anania na Azaria walipofika tu kwanza walifanya nini? Walibadilishwa majina. Kwa sababu Shadrach, Meshach na Abednego, lakini Danieli tunaona yeye aliitwa nani? Belteshaza. Belteshaza, hii yote ilikuwa ni miungu ya Babeli. Mfalme aliamini kabisa kwa kuwapatia majina. Underline neno jina, pigia mstari jina. Jina maana yake nini? Tabia. Yaani yeye aliamini kabisa nikiwabadilisha majina haya, nikiwabadilisha nikawapa majina ya miungu, nitakuwa nimeteka tabia zao. Na kimsingi ndilo alikuwa anaenda analifanyia kazi. Sio tu kubadili majina, bali hata kupitia chakula kuharibu akili. Maana tabia yoyote lazima ianzie akilini. Tunamwabudu Mungu wapendwa katika akili. Kwa hiyo shetani anajua kwamba akivuruga akili amevuruga ibada. Twende katika kitabu cha Pambano Kuu. Twende haraka, kitabu cha Pambano Kuu sura ya 32. Tumefika hapo. Inasema mitego ya shetani. Ukurasa ni wa 430 Kiswahili. Tumefika hapo. Naomba tufungue haraka haraka. Waliofika naomba tupungiane mikono. Kitabu ni cha Pambano Kuu sura ya 32 inayosema mitego ya shetani. Kiswahili ni ukurasa wa 430. Wenye kitabu kama hiki Kiingereza ni ukurasa wa 518 stroke 519. Tunaanza aya ya chini hapo. Anasema, tumefika hapo. Anasema tena shetani anaona watumishi wa Bwana wakiwa wameelemewa na mizigo kwa sababu ya giza la kiroho ambalo linawagubika watu. Sikiliza, anasema husikiliza maombi yao ya bidii. Anasema kwa ajili ya kupata neema ya Mungu na nguvu za kuvunja hali inayosababishwa na nguvu za shetani za kutojali, uzembe na ulegevu. Sasa hii sentensi tunaenda kuisoma, sikiliza kwa makini, tunapita huko huko. Anasema kisha kwa ari mpya hufanya ujanja wake, huwajaribu. Pigia kabisa mstari, highlight hapo. Anasema huwajaribu watu katika kuendekeza nini wapendwa? Kwa sauti, huwajaribu watu katika kuendekeza nini?
Uchu wa chakula.
Uchu wa chakula. Sikiliza, anasema au kwa mambo ya kujifurahisha, na hivyo kupozesha fahamu zao kiasi kwamba wanashindwa kupambanua mambo muhimu sana ambayo wanapaswa kabisa kuyafahamu. Kwa hiyo hili ndio kusudi la shetani ambalo nilikwambia kwamba lazima aanze kwanza na vitu ambavyo anajua akivianza akili ya mwanadamu haitamjua Mungu. Kwa hiyo lazima aanze na vitu kama hivyo. Leo sitagusia sana, lakini nitasema kidogo. Waimbaji waliotoka kuimba wametueleza habari ya majasusi, na mimi nitaizungumzia kidogo ili tuweze kujua kwamba maana hii kazi ndio wao wanaenda kuifanya. Majasusi hawa ni akina nani? Tutawasoma mbele ya safari kwa upana zaidi, lakini nataka nikupe kifupisho kidogo ili tusonge mbele kidogo. Sasa majasusi hawa kwanza lazima tujue kwamba majasusi kwa mujibu wa kitabu cha Pambano Kuu, tutaangalia kadiri tunavyoenda na safari yetu ili tuweze kufika mbele huko vizuri. Majasusi hawa ni askari wa Kiroma, askari wa Kirumi ambao waliweza kuletwa kupinga imani ya Waprotestant. Sasa hapa ukumbuke nimesema napita kwenye masomo yale. Mtoa somo wakati wa mchana ametuelekeza habari ya wajumbe au ujumbe wa saa 11. Ameelezea hizo habari, lakini akagusa habari ya saa 6. Akagusa habari ya saa 6. Akagusa habari ya saa 3. Akagusa habari ya alfajiri. Na ni habari nzuri sana. Sasa mimi naenda hapo kwa Waprotestant.
Yaani twende haraka haraka, kama uliandika utakumbuka. Kwa hiyo naenda kwa Waprotestanti pale sasa. Sasa Waprotestanti ni watu gani? Yaani kimsingi tafsiri ya hili neno ni wapingaji. Hili jina lilikuwa ni jina baya mno kipindi cha wana matengenezo. Naomba nirudie hapo. Hili jina tunaloliona Waprotestanti leo lilikuwa ni jina baya sana ambalo walipewa watengenezaji wa awali, na walilipokea kwa furaha kubwa kabisa, wakalifurahia kama vile Danieli, Azaria, Mishaeli na Abednego walipewa haya majina. Kimsingi huwezi ukafika Babeli wakakuelewa unasema Danieli, hawakuelewi kwa sababu hayo majina hayakuwepo. Kwa hiyo waliyapokea tu kama walivyoitwa, lakini mawazoni mwao wanajua msingi wa elimu ya kweli tuliyopewa ni upi. Sasa naomba twende taratibu. Kwa hiyo utaanza kujua sasa kwamba hizi habari zinaendana. Waprotestanti hawa waliitwa waasi. Kwa wale ambao mmesoma kitabu cha Wafalme na Manabii mtakutana na hiyo habari kwamba Waprotestanti wametupatia na matengenezo wametupatia jina Waprotestanti. Maana yake ni nini? Waliusimamia ukweli wakaitwa waasi, wapingaji, ndiyo maana yake. Kwa hiyo lilikuwa ni jina baya sana. Sasa hebu twende taratibu. Ukitaka uelewe kuhusiana na majasusi, naomba una simu, na hii nasema wazi, wewe ukiwa na simu nenda kaandike, kuna kitu kinaitwa Counter Reformation. Yaani andika tu pale Google Counter Reformation. Ukiandika tu Counter Reformation kwa mtu ambaye anajua Kiingereza, mwambie tu andike, alafu akiandika utamwambia hebu nitafsirie nini kimeandikwa pale. Sasa Counter Reformation hii ni kitu kinajulikana na mitandao yote ya kijamii. Wanajua kabisa Counter Reformation ni kitu ambacho kilitokea baada ya kuona kwamba wana matengenezo walinyanyuka wakaisimamia kweli. Basi utawala wa upapa, tutakuja tuangalie, uliandaa majeshi ya kwenda kupinga hawa wa Protestant. Ushahidi hapo nimemaliza kutoa, kwa hiyo utaangalia hapo. Na hii ilianzishwa na mtu mmoja. Kitabu cha Pambano Kuu umeshasoma habari za mtu mmoja anaitwa Martin Luther. Martin Luther ni mtu ambaye alisimama imara kwa ajili ya kutetea kweli. Naomba kwanza tumsome tu hata kwenye sura moja tu utangulizi wake, tuone kwamba Martin Luther sio mtu aliibuka ibuka, ni Mungu alimwandaa kabisa kwa ajili ya kuja kuondoa giza ambalo limewekwa na huu utawala. Sikiliza sura ile twende ya Martin Luther, tuangalie habari za huyu Luther. Luther ni nani? Haya, tuanze hapo sura ya 7. Sura ya 7. Tumefika sura ya 7. Ukurasa wa 99 Kiswahili tumefika hapo. Tumefika, kama umefika punga mkono. Naanza kusoma, anasema Martin Luther, tunaanza hapo mwanzo tu. Anasema Martin Luther, wapendwa, hata ukimtajia mtu kule anamfahamu, kamsome historia yake. Sikiliza, anasema Martin Luther alisimama miongoni mwa watu wa kwanza kabisa walioitwa kuliongoza kanisa kutoka kwenye giza la Ukatoliki na mambo ya Roma na kuliweka katika nuru ya imani safi. Tumesikia hii? Yaani Martin Luther ni mtu wa kwanza kabisa ambaye aliitwa. Kumbuka hapa sizungumzia habari za nyota ya matengenezo ya kina Wycliffe. Hapa nazungumzia habari za hawa wana matengenezo ambao walinyanyuka kwa kiasi kikubwa mpaka upapa ukatikisika. Sikiliza, anasema waliitwa kwa namna hiyo. Anasema Luther katika kipindi cha wakati wake alikuwa mtu makini na mwenye utambuzi wa haraka, mwenye ari na aliyejitoa. Hakujua kuogopa kitu kingine ila nani, wapendwa?
Mungu.
Leo tutaenda kuona, leo tuna miungu wengi, tutaenda kuona wao watakaposema ndio tutawafata, utakuja kuona, tutaenda kuangalia. Sikiliza, Luther hakujua mamlaka nyingine, kama jana tulivyoona kwamba kuna mamlaka moja kuu ya mbinguni ambayo ndio wanadamu wote wanatakiwa iangalie. Sasa Luther huyu hakujua kitu kingine isipokuwa tu nani? Mungu.
Anasema wala hakujua msingi mwingine kwa ajili ya imani ya dini ila nini wapendwa?
Biblia.
Biblia. Maandiko matakatifu wapendwa. Kwa hiyo kumbe msingi mkubwa wa imani yetu utajengwa kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo hata ushahidi wote ambao hata tutapelekwa wapi, usitoe maneno yako, toa kwenye ushahidi wa maandiko matakatifu basi. Na ndio Luther alisimama na hicho kitu. Sikiliza, anasema kupitia kwake huyu Luther, kupitia kwake huyu Luther, Mungu kupitia Martin Luther. Sikiliza, anasema kupitia kwake Mungu alifanikisha kazi kuu kwa ajili ya matengenezo ya kanisa na kuelimisha ulimwengu. Huyu Luther wapendwa, nimesoma habari zake tu hapo, alafu ndio niendelee ili tufupishe maelezo ya Luther. Luther aliupinga ukweli uliokuwa umeonekana kama ni ukweli lakini sio ukweli, ambao ulikuwa umefichwa ndani ya uongo mwingi, lakini umevikwa vazi la ukweli. Yaani maana yake wengi walijua ni ukweli, lakini kimsingi haukuwa ukweli bali ulikuwa ni uongo. Kwa hiyo Luther baada ya kujifunza na kutafakari, akagundua kuna giza kubwa. Kwa hiyo sasa nakurudisha kwenye neno counter reformation, ni kwamba Luther aliposimamia ukweli, upapa ulitikisika. Utawala huu mkubwa ambao tunaufahamu ulipotikisika, uliandaa majeshi. Na ndio haya tutakuja tujifunze baadaye huko, tutapita huko wapendwa mpaka tunafunga. Aliandaa majeshi. Majeshi haya au maaskari hawa hawakuitwa tu jina la kawaida, ndio waliitwa majasusi au waliitwa kwa Kiingereza Jesuits. Yaani kwa maana fupi, ili unielewe, Jesuits walianzishwa kwa sababu ya kupinga kazi aliyokuwa ameanzisha nani? Luther. Aha, twende taratibu. Hawa majasusi walikuwa wameanzishwa, walikuwa Biblia inasema kwamba walikuwa ni makatili sana. Tutaendelea kuangalia hapo kadiri tunavyosonga na safari. Walikuwa ni makatili sana. Ningesoma lakini haya ni kubwa, ila tutasoma baadaye. Walikuwa ni makatili sana. Walikuwa hawajui kitu kinachoitwa huruma. Walikuwa hawajui kitu kinachoitwa kusamehe au nini. Wao walikuwa na wazo moja tu, kila sehemu wanayokanyaga wanahakikisha wamerudisha imani ya Ukatoliki duniani. Tutaenda kuiangalia hayo mbele ya safari. Kwa hiyo sasa naomba tusikizane vizuri. Kwa hiyo Luther akaanza kutafutwa. Luther akaanza kutafutwa. Luther alisimama imara, alitetea kweli, akahakikisha amefanya kazi yake. Alichapisha, alitafsiri Biblia katika lugha mbalimbali, watu wakapata nakala zao mikononi. Leo ndio nitakuja nikuonyeshe kwamba, na utakuja ugundue kwamba leo wewe huna mamlaka ya kuichapisha Biblia, na utagundua kuna siri kubwa hapa ambazo watu wamenyamaza kimya, ili hali ni utumwa. Yani ni utumwa fulani ambao watu na mtu hata ukimwambia anakuambia kwamba hamna hicho kitu hatuwezi kufanya. Lakini nataka nikwambie huu ni utumwa ambao utakuja kuelewa. Luther alikataa hiki kitu, akasema ninatafsiri Biblia. Aliitafsiri Biblia akaigawa. Alipoigawa alitafsiri kutoka kwenye tafsiri nzuri za awali. Kwa hiyo akawagawia watu katika lugha zao. Lile lilikuwa ni kosa kubwa sana kwa Luther alilolifanya. Tutaenda kuangalia yote haya. Sasa majasusi hawa walikuwa wana mbinu ambazo walikuwa wamejifunza, ambazo lengo lao lilikuwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba kazi ya matengenezo yaliyoanzishwa na Luther huyu yanaharibiwa. Sasa ilivyoenea sana, wakakaa baraza la majasusi na kiongozi wao wakakaa upapa, ili tuimalize kazi ya Luther. Wakaanza kuwaza kubuni mbinu. Walibuni mbinu gani? Tutaenda kuangalia mbele ya safari. Walibuni kitu kinaitwa mashule. Hapa sasa naomba twende taratibu. Walibuni kitu kinachoitwa nini? Mashule. Maana yake elimu hapa ikaanza kuanzishwa, kama vile tu Nebukadreza alivyokuwa amefanya.
Wakabuni mbinu wakasema, hapa tukianzisha elimu tutawakamata watoto wengi wa Waprotestanti. Na nataka nikwambie kwa kufupisha hapo, wakafanikiwa kuandama shule ambayo mtumishi alizungumzia hapa, ndio maana napita huko. Watoto wa Waprotestanti wote walioenda kupita kwenye zile shule, nataka nikwambie, walienda kupoteza misimamo yao, walienda kupoteza elimu yao. Misimamo yote ya kina Martin Luther ikazimishwa, na ndio alikuwa anaelezea habari ya Uprotestanti ulivyokatwa. Naomba unisikize kwa makini. Maana yake sasa elimu yote ambayo alikuwa amefundishwa ikakatiliwa mbali kabisa. Watoto wakienda wanafundishwa, baba zenu walikuwa ni waasi tu, walikuwa ni wenye misimamo mikali tu, walikuwa wamekosea. Kwa hiyo watoto wakirudi nyumbani, kwa sababu ya kupitia elimu, kupitia chakula walichokuwa wanalishwa, kupitia miziki na vitu vingi ambavyo walikuwa wanapewa, watoto walirudi hawajui kitu kinaitwa matengenezo. Hiyo ndio kwa ufupi matengenezo yalivyoanza kupotezwa baada ya kina Luther kuwa wamekufa. Sasa naomba leo tuangalie sasa hapa kuna mbinu hiyo hiyo ambayo leo inaenda kutumika kuharibu akili yako, kuharibu akili yangu, ambayo imekwisha kutumika kwa muda mwingi. Kwanza niliwaambia kwamba ili ujue ukweli na ujue uongo au uijue bandia, lazima kwanza ujifunze nini? Kweli. Naomba kuna mtu hajanielewa. Yaani kwa mfano nina noti hapa ya 10,000. Nikiwa na noti ya 10,000, ili nijue bandia lazima kwanza nijue original. Hivi tumeelewana? Yaani hauwezi ukaijua bandia huku original ujue. Maana sasa utasemaje hii ni bandia? Kwa hiyo ili kuijua bandia lazima uijue kwanza nini? Original, halisi. Kwa hiyo ili tujue elimu bandia, naomba twende kwenye msingi wa elimu ya kweli. Alafu hapo ndio tutajua kwamba elimu ya kweli ni ipi. Alafu ndio nitakuonyesha kwamba kuna changamoto kubwa, na hii ndio itakayoenda kuleta mateso kwa watu wa Mungu. Niamini, amini haya, usiamini, ila ndio itakuwa hivyo wapendwa. Sikiliza, twende kitabu kinaitwa Wazee na Manabii. Naomba sasa hapo tupite hapo kidogo tuweze kujua kwamba Mungu ametuelekeza na alitoa haya maelekezo tokea muda sana. Kwa lazima tuiangalie. Sasa elimu ya kweli ambayo tulitakiwa tuipate ni ipi ambayo Mungu aliandaa kwa watu wa Mungu, wewe na mimi? Twende kitabu hicho cha Wazee na Manabii. Wazee na Manabii, kwa wale ambao hamna na waombeni, andikeni haya maelezo. Sura ni ya 58. Sura ya 58 inasema shule za manabii. Twende haraka haraka kutokana na muda, twende. Anasema andika tu sura ya 58, ninaanza hiyo hiyo aya ya kwanza, ya pili na ya tatu nitazisoma. Yaani nitaanza tu na huo mfululizo. Kwa hiyo wewe andika tu hapo sura ya 58. Anasema Bwana mwenyewe alitoa maagizo kuhusu elimu ya Israeli. Nani alitoa maagizo kuhusu elimu ya Israeli?
Bwana.
Ni Bwana. Sasa naomba twende vizuri, yaani tukisema Bwana tuanze naye tokea juu. Maana yake mtoa maelekezo wa elimu atakuwa ni nani?
Bwana.
Haya, twende taratibu. Anasema Bwana mwenyewe alitoa maagizo kuhusu elimu ya Israeli. Uangalizi wake haukuwa na mipaka katika mambo yao ya dini. Kitu kilichohusu mafanikio yao ya kiakili au kimwili kilikuwa ni hitaji la majaliwa ya mbingu pia. Hivi unaona hiki kitu? Yaani kitu chao kilichokuwa kinahusiana na akili ya mwili, akili yoyote inayohusiana na wao ilikuwa pia inahusiana na masuala ya wapi? Ya mbingu. Sikiliza sasa, anasema hivi, anasema na ilikuwa katika wigo wa sheria ya wapi? Ya mbinguni. Umeona? Yaani maana yake maelekezo yote yaliyokuwa yanatolewa kwenye shule ya Mungu yalikuwa yanatoka wapi? Mbinguni. Nisikize kwa makini, ndipo utakuja uelewe bandia ikoje. Sikiliza. Anasema Mungu aliwaamuru Waebrania kuwafundisha watoto wao kuhusu matakwa yake na kuwafanya watambue utendaji wake kwa baba zao. Sikiliza.
Anasema hili lilikuwa moja ya majukumu maalum ya kila mzazi. Naomba twende vizuri, yaani tunaenda taratibu, na mzazi unisikilize kwa makini, umsikilize Mungu kwa makini. Wa kufikisha elimu kwanza alipewa wajibu nani? Mzazi. Jana niliongea sentensi ngumu nikakwambia, na nitairudia na nitairudia mpaka mwisho. Aliyeweka mtoto, aliyemfanya mwanamke akapata mimba ni nani? Aliyeweka mtoto kwenye tumbo la mama ni nani? Na hapa ndio tutakuja tuone kwamba kuna bandia itakayosema kwamba huyu mtoto ni wetu. Na leo tutaangalia hayo. Alafu wewe mwenyewe utachagua umtii Mungu au umtii shetani. Leo utayaona hapa. Sikiliza. Anasema hivi, kwa hiyo wajibu ulikuwa kwa baba zao na majukumu haya alipewa kila mzazi. Anasema jukumu ambalo halikupaswa kupewa mtu mwingine. Umeona hicho kitu? Yaani jukumu la elimu ambayo Mungu alitaka mtoto aipate, anasema alipewa mzazi na hakukabidhiwa mtu mwingine. Naomba twende taratibu. Anasema hivi, anasema mahali pa midomo ya wageni, mioyo ya upendo ya baba na mama ilipaswa kutoa maelekezo kwa watoto wao. Mawazo ya Mungu yalitakiwa kuhusishwa katika shughuli za maisha ya kila siku. Sikiliza, anasema kazi kubwa za Mungu alizozifanya wakati wa ukombozi wa watu wake na ahadi za Mwokozi ajaye mara kwa mara zilitakiwa kuhesabiwa katika nyumba za Israeli, na matumizi ya mfano na alama zilisababisha kutolewa kwa masomo na kuwekwa katika kumbukumbu. Umeona haya maelekezo hasa waliopewa kuyatoa kuhusiana na elimu. Sikiliza, alafu utakuja uone hakuna elimu ya uongo, tutaiona, tutaifunua wazi hapa. Anaendelea kusema kweli kuu za majaliwa ya Mungu na za maisha yajayo ziliwekwa ndani ya akili za vijana. Pia walifundishwa kumwona Mungu katika asili na kazi za ufunuo, nyota za mbinguni, miti na maua ya mwituni, milima mikubwa, vijito vya maji, yote hayo yaliongea kuhusu muumbaji, huduma ya kafara na ibada katika hema takatifu na matamko ya manabii, yote yalikuwa ni ufunuo wa Mungu. Sasa haya ndiyo Mungu aliyaweka watoto wa Israeli, wazazi wa Israeli hawa wawafundishe watoto wao. Naomba twende taratibu. Sikiliza kwa makini. Nataka usikilize kwanza, tunamsikia Mungu hapa kwanza. Sikiliza, anasema hayo ndiyo yalikuwa mafundisho kwa Musa akiwa katika chumba chake huko nyumbani Goshen, kwa Samueli kutoka kwa Hana mwaminifu, kwa Daudi katika hali ya utumwa akiwa ametengwa na nyumba ya baba zake. Hayo pia yalikuwa ni maisha ya awali ya Kristo akiwa Nazareti. Mafundisho hayo ambayo mtoto Timotheo alijifunza kutoka kwenye midomo ya bibi yake aliyeitwa Loisi na mama yake Yunisi. Naomba usikize hii chain. Musa alipewa elimu yake ya kweli kupitia kwa mama yake. Samueli alipewa elimu ya kweli kupitia kwa wazazi wake. Lazima hii chain tuifate. Ndio anaeleza hii chain, na mpaka amemalizia kwa nani? Kwa Kristo. Na tutaenda kumuona Kristo alipata wapi elimu, wapendwa. Hapa ndio utakuja uelewe kuna kitu ambacho kinaenda kinyume. Na tukificha wapendwa, na nikificha haya wapendwa, mimi sitaokolewa kabisa. Yaani hili, yani mimi ndio nishaliona hivyo. Nikilificha sitaokolewa. Na ili niokolewe lazima tu wapendwa tufunuliane yale ambayo huenda mtu fulani anafahamu, huenda mtu fulani hafahamu. Sikiliza, hebu twende tujue sasa, tuangalie kwamba walifundishwa nini. Unajua kuna kitu tunakiita shule za manabii. Shule za manabii leo watu wamedanganywa, na ninasema kabisa wamedanganywa. Leo kwa mfano kanisa la Wasabato ambalo linajulikana na watu wanalijulikana kimfumo, Viongozi, ngoja niseme viongozi wamewadanganya watu na kuambia kwamba hizi shule zetu tulizozianzisha ndio shule za manabii. Alafu tutaenda kuona sasa kwamba shule hizo wanazosema ni za manabii, je, zinaendana kweli na shule za manabii zilizoanzishwa? Hapo nisikilize kwa makini. Alafu tutaenda kuangalia sasa kile wanachojifunza kwenye shule za manabii, tuone kama hizi za leo zinakifundisha. Sasa naomba twende taratibu ili tuweze kuelewana, na ninaomba kabisa uandike, usiache kuandika mpendwa, usiache kabisa. Yaani andika haya yote nitakayoyataja, maana kesho utahitajika kutoa pia ushahidi. Kwa hiyo usipoyaandika utakuja uone kwamba kuna kazi kubwa utahitajika kuifanya. Anasema nini? Sikiliza. Anasema masomo muhimu ambayo yalifundishwa katika shule hizi yalikuwa, cha kwanza, sheria ya Mungu. Umeona kitu cha kwanza ambacho kilifundishwa kwenye shule za manabii ni nini? Sijui kama kuna shule umewahi kusikia ina mtaala kwamba kitu cha kwanza kwenye mtaala wake kuna sheria ya Mungu. Ila tuendelee, utanielewa tu baadaye. Anasema hivi, masomo muhimu ambayo yalifundishwa katika shule hizi yalikuwa ni sheria ya Mungu pamoja na maagizo aliyopewa kutoka kwa Musa. Kitu cha pili, kitu cha tatu, historia takatifu. Unaona hiki kitu, historia takatifu. Na hapa weka sasa kichwani, akilini, historia takatifu maana yake mambo yaliyopita. Alafu hapa hapa nikuingizie tu kidokezo kidogo. Kuna watu wanafundishwa historia, wanaambiwa kwamba mwanadamu alitokana na nyani. Nitapita huko. Alafu mzazi anaridhika kabisa, anafurahi kabisa, yaani kuona hiki kitu, ili hali hapo anaambiwa historia takatifu, mwanadamu aliumbwa na nani? Na wapendwa, hili binafsi nitasimama nalo popote, hata kama mbingu zitaanguka. Yaani kwa sababu gani? Yaani huwezi kwa akili ndogo umfundishe mtu eti mwanadamu wa kwanza alitokana na nyani, afu mtu amenyamaza kwa sababu anaogopa kwamba nikisema nitakutana na shida. Tutaenda kuiangalia haya. Na ndio hizo ambazo kwamba tukiogopa kusimamia ukweli tunaogopa kuokolewa dakika hizi za mwisho. Sikiliza, anasema hivi, historia takatifu alijifunza, lakini mziki mtakatifu. Umeona? Mziki mtakatifu. Haya maneno nimekwisha kukwambia. Mziki maana yake kulikuwa na mziki mwingine utafundishwa. Tutaenda kuona. Sikiliza, anasema na mashairi walifundishwa hadi mashairi matakatifu. Sio kuimbaimba tu, no, walifundishwa namna ya kuimba. Imbeni kwa akili. Zaburi ya 47:7. Maana Mungu ndiye Mungu wa dunia yote. Imbeni kwa nini? Kwa akili. Sikiliza, anasema njia za kufundishia zilizotumika katika shule za manabii zinatofautiana na zile zinazotumika katika shule za leo za theolojia. Hapa ndio anza kusikiliza. Anasema njia zilizokuwa zinatumika wakati huo leo zinatumika vibaya. Kwenye shule za leo zinaitwa za theolojia. Sikiliza, anasema hivi, ambapo wanafunzi wengi wanaohitimu wanakuwa na ujuzi mdogo wa Mungu ulio wa kweli na ukweli wa dini kuliko hapo kabla hawajaingia katika shule hizo. Maana yake nini? Yaani mtu anapoenda akirudi anakuwa ameharibiwa, ni heri asingeenda huko. Sijui tumeelewa hii sentensi. Yaani mtu anaenda kule akirudi anakuwa na ujuzi mdogo wa kumjua Mungu. Kwa sababu gani? Ameenda kujazwa falsafa za kidunia, ameenda kujazwa kujitegemea, ameenda kujazwa mziki mbovu, tutaangalia. Kwa hiyo anarudi hamjui Mungu. Tusikilizane vizuri. Leo utaona kwamba mtoto wako utaamua kumpeleka wapi, utamuuza kwa shetani, huku tena unaenda kutoa pesa kwa shetani. Tutaangalia. Sikiliza, anasema hivi, sikiliza, anaendelea kusema katika shule hizo za zamani lengo kubwa lilikuwa ni kujifunza mapenzi ya Mungu na wajibu wa mwanadamu kwa Mungu. Katika kumbukumbu za historia takatifu kulifuatiliwa hatua na mapito ya Yehova. Kweli kuu zilizoonyeshwa kama kivuli zilitolewa na wakawa na imani katika lengo kuu la utaratibu huo, mwana-kondoo wa Mungu ambaye atakuja. Umeona hizi habari?
Yaani maana yake walifundishwa hata habari ambazo walikuwa wanazungumzia hapa. Aliyetoka kufundisha anazungumzia habari hizi hizi. Sasa sikiliza nini ambacho kiliendelea. Naomba sasa tukaangalie hapa vitu ambavyo tutaenda kuviangalia vinatofautiana na leo. Kwa mfano, viongozi wengi huko duniani wanatuambia kwamba hii elimu watoto wanayopata ni ya kweli. Leo tutahusianishia elimu ya Mungu, tutaangalia mtaala wake, alafu tutaangalia na vitabu vyake vya kiada, alafu ndio utaanza kujua elimu ya kweli ni ipi. Naomba twende sasa, twende taratibu tuone kwamba hii elimu ya kweli vitabu vyake vilikuwa ni vipi. Naomba tuandika kitabu kimoja kinaitwa Fundamentals of Christian Education, mashauri misingi ya elimu ya Kikristo. Wapendwa, hili nalisema bila kumumunya maneno. Kitabu hiki hakikutafasiriwa kwa Kiswahili kwa sababu walijua kabisa watu wakipata hii elimu wanaenda kuikataa. Na ninakwambia kakisome hiki kitabu utaenda kusimama nacho siku moja. Narudia tena, yani hiki kitabu kitafuteni, ndicho utaenda kusimama nacho. Nabii alionyeshwa kabisa misingi ya elimu ya Kikristo. Hiki kitabu hawajakitafsiri, kimetafsiriwa tu, yani nazungumzia kwa kule viongozi walitafsiri tu ile kitabu kinaitwa tu elimu ya kweli. Yani bora hata kidogo, hata Christian Education kuna kitabu hicho pia, elimu ya Kikristo kidogo kina, yani kina vitu vingi ambavyo vimegusa, yani nazungumzia kugusa, yani maisha halisi. Maana mtu akisoma tu ile elimu ya kweli hawezi kuelewa, lakini kachukua kitabu kinaitwa Misingi ya Elimu ya Kikristo, nakwambia utanipigia simu kama ukichukua namba zangu, yaani kama ukikisoma vizuri hicho kitabu. Sikiliza, anasema sasa nini? Kwamba vitabu gani ambavyo vilitakiwa viwepo katika hii elimu ambayo ilikuwa inatolewa. Sasa naomba tusikizane vizuri tuweze kuona. Kwanza kabla hatujafika kwenye hiyo ukurasa, ni hiyo hiyo kitabu inaitwa, kwa wale ambao mnaandika Kiingereza andika tu CT, yani CT maana yake ni Counsels to Teachers, Parents, Teachers and Students. Ila ukiandika tu vyovyote utakavyoandika, ila ni misingi ya elimu ya nini? Ya Kikristo. Mimi nitataja sura za Kiingereza wapendwa, Kiswahili mtatafuta kutokana na aya. Ukurasa wa Kiingereza ni wa 11 aya ya 2. Sikiliza kwanza hapa tupate kitu fulani. Anasema hivi, hakuna elimu inayoweza kupatikana zaidi ya ile waliopewa wanafunzi wa kwanza. Sikiliza, anasema na ambayo inafunuliwa kwetu kupitia neno la Mungu. Hakuna elimu ambayo inapatikana ambayo ile inafunuliwa kupitia neno la Mungu. Sikiliza vizuri, anasema hivi, kupata elimu ya juu maana yake ni kufuata neno hili kwa ukamilifu. Kupata elimu ya juu, yaani ukisema kwamba mimi nimepata elimu ya juu, ni kufuata neno la Mungu kikamilifu. Hiyo ndio inaitwa elimu ya wapi? Ya juu. Takuonyesha leo elimu ya juu inaitwa nini, au kuna kitu kinaitwa high schools. Tutaona shule hizo za juu ni kitu gani. Sikiliza, lakini elimu ya juu ni hii, anasema inamaanisha kuacha ubinafsi, sikiliza, na kujitolea maisha katika utumishi wa Mungu. Elimu ya juu inahitaji kitu kikubwa zaidi, kitu cha kimungu zaidi kuliko ujuzi unaopatikana kutoka kwa vitabu tu. Naomba usikize vizuri. Anasema inamaanisha maarifa ya anasema ya kibinafsi ya majaribio ya Kristo. Ina maana ya kukombolewa kutoka kwa mawazo, kutoka kwa mazoea na mazoea ambayo yamepatikana katika shule ya mkuu wa giza na ambayo yanapinga uaminifu kwa Mungu. Inamaanisha kushinda ukaidi, kiburi, ubinafsi, tamaa ya kidunia na kutoamini. Ni ujumbe wa ukombozi kutoka kwa dhambi. Sasa hapa ndio mnisikize. Anayefundisha haki kwa imani hapa atapagusia huenda. Nisikilize, yani hii elimu inahusianisha haya mambo. Yani maana yake hautatoka dhambini kama bado unashikilia elimu ya mkuu wa giza. Kwa nini nimekwambia hivyo? Ni hapa imeandikwa.
Amesema kwamba ile elimu wengi wanaenda kuichukua ya kwenye vitabu inajaza vitu fulani. Amesema ukaidi, ubinafsi. Naomba hapa nipazungumzie, kuna mtu anaweza asinielewe. Elimu ya kidunia inajenga ubinafsi. Wewe tu utakumbuka kuna kushindana, yaani ile kwamba kila mtu anataka awe mkubwa. Kila mtu anataka yani awe juu. Kumbuka hii ni tofauti kabisa. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi haya mambo na ndio alimuhuzunisha. Siku ile tuliangalia kwamba wanafunzi wakawa wanawaza ukubwa dakika za mwisho mwisho, na sasa hivi dakika za mwisho mwisho ndicho hicho tunaenda kupandikiziwa. Mtu anakwambia tu kwamba yani angalia tu maisha yote, yani utakuta kwamba kila mtu anataka awe mkubwa, kila mtu anataka awe wa kwanza, hamna anaenda kule anayetaka awe wa mwisho. Hiki kitu kikitafakari vizuri ndio utakielewa, ila usipokitafakari hautakielewa. Ila tutaelewana tu mbele ya safari. Sasa naomba tuangalie kitu fulani hapa ili uweze kujua kwamba Mungu anasema nini. Na nitakuonyesha leo nukuu ambayo kuna mtu huenda hajawahi kusikia. Mungu amekataza kabisa mtoto wa mcha Mungu anayetakiwa kuokolewa kwenda kupata elimu duniani. Nataka ushangae kabisa, alafu ndio usikilize kwa makini. Na sasa wengi hatujalijua hilo, lakini Kristo alikusubiri uje ulijue hapa. Nisikilize, wengi wamekuwa na hoja ambazo hazieleweki. Kwa mfano, wanakuwa hawajui msingi wa elimu ya kweli, ndio maana wanatetea elimu ya uongo. Yaani kimsingi ukiwa hujui elimu ya kweli, maana yake utatetea elimu bandia. Kwa mfano, nimekuwa nikikutana na watu wanasema kwamba wewe ungejuaje kusoma? Lakini kumbe wanasahau kwamba elimu ya kweli ilikuwa inafundisha pia na kufanya nini? Na kusoma. Kwani Yesu alijuaje kusoma? Yesu yani tusimchukulie kwamba eti unajua kuna watu wanamchukulia. Sasa ukimchukulia kwa mtazamo huo hautakuwa sahihi. Yaani Yesu hakwenda, au labda hebu niuze, alisoma shule ya msingi nini kwenye Biblia Yesu? Shule ya msingi gani? Alijua kusoma? Nani alimfundisha kusoma? Tutaenda kuliangalia. Amina. Ndio tutaenda kwa hiyo elimu ya kujua kusoma aliyemfundisha ni mama. Sasa kuna watu je, mama yeye ametoa wapi hiyo elimu? Huwa wanasema hivyo. Yaani maswali yao yote yana majibu. Sasa utajiuliza swali, kwani aliyeanzisha lugha ni nani? Au ni nani? Ngoja nikupe swali dogo ili tunaenda kuzipitia. Yaani navunja kwanza tu hoja ambazo wengi wanaturaise ambazo sio tu hoja kabisa. Kwa mfano, ngoja nikwambie, hivi mtoto anapokuwa mdogo, nani huwa anamfundisha kuongea?
Ni mama.
Alafu ulishajiuliza swali, kwa nini mtoto anajua kuongea japo ni lugha ngumu? Yaani hata kama ni Kiingereza, yaani mtoto anakuwa, wewe unavyoongea anajua kuongea hivyo hivyo. Yaani maana yake kuna uwezo fulani tumeupushi, tumeuweka pembeni ambao kimsingi tungeupata wa Mungu mwenyewe kabisa, ila kwa sababu tumeufungia mbali hatutaona hayo. Ni nani ambaye alichafua lugha kwenye Babeli ya kwanza kabisa ya nani? Ya Nimrod. Ni nani aliyechafua lugha? Ni nani aliyewafanya zile lugha wajuane, wachukuane wao kwa wao, tunafahamiana? Nani aliyewajulisha vile? Ni Mungu mwenyewe. Lakini watu wanasahau hilo, kwa sababu pale alichafua lugha, maana yake nini? Kuna makundi wakaelewana, kuna makundi wakaelewana, kuna makundi wakaelewana, ndiyo maana yake. Kwa hiyo ndo mwanzo wa kutawanyika hata kwa kutofautiana kuongea, ndio mwanzo hapo. Sasa kuna mtu anatoka anafikiri kwamba yani anafikiri kwamba Mungu hana uwezo wa kutoa hiki kitu. Elimu ilifundishwa kwenye shule za wapi? Hebu nikuulize sasa swali. Kama shule za manabii zisingefundisha kusoma, hiyo sheria takatifu walikuwa wanaisomaje? Hapo umepata kitu. Kwa hiyo utagundua kwamba walikuwa wanafundishwa kufanya nini? Walikuwa wanaenda kwa wapagani wafundishe kusoma. Nisikilize vizuri. Biblia inasema misingi ikiharibiwa, mwenye haki utampata wapi?
Nataka nikwambie misingi ilikwisha kuharibiwa, na ndio maana wengi mawazo yetu yanaishia mahali ambapo tumejengewa ule msingi, na ndio maana hatutaki kutoka nje kutaka kujua zaidi. Lakini nataka nikwambie hata ujuzi wa hiki tunachoenda kujifunza ni ukombozi kutoka kwenye dhambi, kama Roho ya Unabii ilivyosema. Vinginevyo wapendwa, safari tutakutana mwisho hapo tu mbele ya miaka michache tutaona kusudi lao ni nini. Sikiliza, naomba tusikizane wapendwa. Anasema nini hapa? Naomba twende sasa tuone kwamba je, Nabii Ellen G. White amewahi kupewa elimu hiyo? Amewahi kupewa nuru kwamba Waadventista wa Sabato wote wanaojiita hivyo, je, wanaruhusiwa kwenda kupata duniani kule elimu? Sasa nisikilize vizuri. Alafu wengi wanayapinga haya kwa sababu hawataki kujisomea. Sikiliza, anasema hivi, kitabu hicho hicho cha CT ukurasa wa 200, andika ukurasa wa 200 Kiingereza, hicho kitabu aya yake ni ya kwanza. Sikiliza haya maneno kwa tafakari. Anasema hivi nabii, katika kuwapeleka watoto katika shule za umma. Ona hili neno limeandikwa kama lilivyo, sijaongezea. Katika kuwapeleka watoto katika shule za umma, wazazi wanawaweka katika mvuto unaowaharibu maadili, mvuto unaodhuru maadili na tabia. Sikiliza, anasema hivi, katika mazingira kama hayo watoto hupokea maagizo yanayowaandaa kuwa maadui wa Kristo. Umeona hicho kitu? Andika, yani kama unaweza hata wa kuandika haraka. Anasema wanapoteza uoni wa uchaji Mungu na wema. Na leo kwa wakubwa, Mungu anisaidie tunionyeshe hata video mbili, yani hata kama ukijipanga hapo ili tumuone, ili iwe ushuhuda, ili uje uone kwamba kweli wanaenda kukutana na hao watoto ambao ni wabobezi wa dhambi. Unasoma wapi? Kitabu ni hicho hicho, aya ya pili. Anasema shule nyingi za umma zimeingiliwa na ushawishi mbaya wa wavulana. Nasoma hapa, sio maneno yangu. Na ushawishi mbaya wa wavulana na wasichana ambao ni wataalamu wa dhambi. Haya, ele ni nne kwambia anayeandika alishia darasa ngapi wapendwa? Lakini ndo anayeandika haya. Sikiliza, anasema hivi, shule nyingi za umma zimeingiliwa na ushawishi mbaya wa wavulana na wasichana ambao ni wataalamu wa dhambi, na watoto wanaoruhusiwa kucheza barabarani pia wanapata mafunzo ambayo wazazi wasio na akili watajifunza wakati fulani husababisha uzembe na uasi wa sheria. Wanaenda kukutana na watoto ambao ni wataalamu wa dhambi. Naomba sasa unisikilize haya mambo yalivyounganishwa. Naomba tu tusikilizane. Yaani ujumbe wapendwa, mimi nasema tu utaenda kuleta pepeto kama mzungumzaji aliyezungumza hapa. Yaani lazima utaleta pepeto. Kwa sababu gani? Yaani hapa wapendwa, kuna kuokolewa ama kupotea. Angalia elimu hii inayotolewa duniani. Watoto mwisho wa elimu yao huwa wanafanya kitu kinaitwa nini? Graduation. Ukiacha mtihani. Ulishawahi kuhudhuria hata graduation moja? Nini huwa wanachokifanya? Naomba wazazi wakubwa tusogee hapa mbele. Hata kama kamera inachukua, naombeni wazazi tu wakubwa tusogee hapa mbele. Sogeeni tu kwa ajili ya wokovu wenu. Kwa unayewiwa kusogea, sogea. Sogeeni tu kwa sababu watoto mbaki hapo hapo kama mlivyo. Nataka tu hivi vitu nataka tuviangalie kabisa ili tuweze kujua kwamba hatuhitaji kudanganya hivi vitu. Kama leo utachagua kumuuza mtoto kwa Moleki, muuze tu kwa Moleki, na mimi nitamaliza kazi yangu ambayo Bwana amenituma katika kambi hili, kukuonyesha kwamba vitu vinavyoendelea ni vya ajabu. Nitaanza kuonyesha graduation ya kwanza ya watoto ambayo huwa nafanya. Na uzuri hili swala ninavyolisema, mimi pia nimehusika huko. Kwa hiyo ninaumia na nina uchungu kwa sababu najua nilichokuwa nakifanya.
Lakini hebu isitoshe hapa kweli hamjawahi kufanya graduation kweli? Yaani nyie hamjawahi kusoma kwenye mkamaliza na kucheza hivi kweli? Kwa sababu mimi nakumbuka mpaka mimi ninapomaliza nakumbuka hata nilivyocheza, yaani mpaka nasikitika, lakini sijui, lakini kama nyie mnakumbuka. Naomba sasa tusikilizane. Hii hapa ni graduation moja, watoto wana, naomba uwaonyeshe hata kwa hapa. Pita kabisa karibu, yani wanaonyesha, unaona watoto wanachokifanya. Na hapo yupo mtoto wako wenda, maana sasa hujui. Mziki huo mnaosikia unapoteka akili. Ukimaliza tu naniletea hapa, naonyesha nyingine haraka haraka. Simama hapo hapo mpaka nitamaliza, wapendwa, iwe tu ushuhuda kwako. Siku moja useme Bwana ulituma mtumishi akatuita mpaka mbele, lakini hatukuelewa. Mimi nitamaliza kazi yangu niliyotumwa kuifanya. Sasa nyingine nawaonyesha ili iwe ushuhuda tu. Hawa ni watoto, ni kwenye graduation, sijaokota popote. Hivi vitu wanavionyesha mtandaoni, wapendwa. Na maana yake ni nini? Nisikize kwanza. Shetani anakuonyesha kabisa, ona mtoto wako ninavyomfanya, alafu nampeleka kabisa. Ndio nitakuja kuonyesha kwamba hitimisho la sanamu ya mnyama ilikuwa ni mambo ya mziki. Utakuja tuone zinavyomachi. Na ndio maana mwisho wao ni haya mambo. Na mtoto ukikumbuka, yani cha mwisho ndo mtoto huwa anaondoka nacho. Yani kama uligundua hilo. Yani hata mtoto atasahau yote, ila sio graduation aliyocheza siku ya mwisho. Mimi huenda mengine nimesahau, ila hapo huwa sisahau. Nini? Maana yake waliweka kitu ambacho sasa inabidi Kristo afanye kitu, tutaona atakitoaje, na hilo nitakuonyesha. Ili kutoa hicho ulichokiingiza itakugharimu na itanigharimu na imenigharimu na itatugharimu zaidi na zaidi. Hii hapa waonyeshe, angalia huo, waonyeshe. Unaweza ukakagusa kwa mbele pale ili katoe ile nani kawe kapana, unagusa sikio. Pita tunawaonyesha, nawaonyesha au watoto wapo kwenye graduation wanacheza. Wapendwa, hili ninawaambia nitasimama nalo mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu wengi wanaogopa kufungwa. Na hili nasema, yani wengi wanaogopa kufungwa kwa sababu mimi lazima hivyo vitu lazima nitaenda navyo popote pale. Yani kwamba ikiwa mimi unataka eti unifunge kwa kupinga hiki, alafu wafunge wanaomchezesha mwanangu hivyo, hiki ni kitu cha ajabu. Yani hivi vitu huwezi ukasimama navyo, unacheka mtoto anacheza hivyo. Ona huyo mtoto hapo anapocheza wanamshika hadi nani. Ona wewe, angalia tu vizuri, mtoto wako huyo anafanyia, na huyo mtoto wa fulani, mzazi wake ambaye hajui. Unaona? Naomba nipatie tena. Umeona? Inakuja nyingine mzee wangu, utaziona tu. Angalia tu, yani nitaonyesha malika yote. Hii wapendwa, nikihubiri bila kukuonyesha haya utaniita Mungu. Utasema huyu ni Mungu. Sikiliza vizuri hapa uone hao watoto wanachokifanya. Hiki ndicho sasa, angalia hawa watoto. Dakika moja wapitishie tu hii. Watoto wanacheza mpaka mchezo wanauita chura. Nasema ndio wanaita hivyo. Angalia wanavyofanya. Angalia watoto. Na wamejifunga kama ulivyojifunga. Waangalie wanachokifanya. Umeona wanachokifanya? Angalia watoto wanachokifanya. Angalia tu mpendwa, ili uone kwamba nini kinachoandaliwa huko. Nini kinachoandaliwa huko. Hivyo ndio wanafanya mwisho. Wapendwa, mimi ninasikitika hiki kitu kwa sababu wazazi wengi tumefungwa akili, tumefungwa kana kwamba hatuoni. Alafu leo useme kwamba eti naenda Zayuni, mtoto wako, nitakwambia leo, yaani mtoto wako anacho kama tu akicheza kanisani, Roho Nabii anasema Mungu anakuhesabia zile dhambi. Wewe umekaa na Biblia ila mtoto anacheza kule, Mungu anakuhesabia dhambi. Leo eti mtoto wako anafundishwa hivi, Mungu akuhesabie haki. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na Roho Nabii anasema kabisa kwamba hata huyu aliye Nero Roho nabii inasema kama mlisoma kesha la Maranatha, inasema Nero mama yake atahukumiwa kabisa kwa elimu aliyompatia mtoto wake. Na elimu, yani kilichomsababisha Nero aende kule ni elimu ya mama yake. Leo wazazi tunawatoa kwa Moleki watoto, wanaenda kufundishwa huko, alafu kibaya zaidi tunalipa na hela. Ndio utakuja uone kwamba ni kitu kibaya. Wapendwa, hatuhitaji mchezo dakika za mwisho kuokolewa. Hizi ni wokovu wa mtu. Sikiliza, ni watoto wadogo, angalia wanacheza mpaka na mwalimu wao. Ni aibu kabisa, mpaka na mwalimu wao. Alafu leo unaniambia kwamba nenda peleka huko mtoto, nenda akafundishwe hivyo. Kwa sababu ni yani, ukicheza nini kwanza anachotafuta? Na ndio nikagundua tumefungwa akili. Kwa sababu gani? Piga picha mtoto, wale wanaoanza na awali miaka 2 mpaka chekechea labda 2. Haya, nenda 7, 9, nenda 4 kule 12. Mtoto akifeli anarudiga nyumbani na anakaa tu, kwa hamna lolote. Au mwingine ndo ati anaenda kujifunza cherehani. Sasa unajiuliza, hii miaka 12 angekuwa hata mzazi amechukua heka kwa elimu ya Tokeni Mijini, ndio tutaenda kuizungumzia pia ya Tokeni Mijini. Mzazi angekuwa amemnunulia heka akapanda machungwa miaka 12, angekuwa wapi huyo mtoto? Lakini amepoteza muda wote. Mzazi anasema hii nasomesha, apoteza milioni. Nimekuta mtu mzazi amepoteza milioni si ngapi, mtoto yupo nyumbani amekaa na anapata ujauzito nyumbani. Akili zimefungwa wapendwa, na hiki kitu nitaenda ukisema mpaka dakika ya mwisho, na ndio nitakuja nikwambie tunazidiwa mpaka na hata watu wa nje. Takuja ukwambie, yani kama nikisahau niambieni. Kuna mtu mmoja anaitwa Lucky Dube, akina Bob Marley, mnasikiza watu wanawasikiza. Mimi nilikuwaga nawasikiza ila ile kwa zamani kabla ya kumjua Kristo, lakini nilipokuja kumjua nikaachana nao. Lakini kaja kushangaa mtu mmoja akaniambia, hivi hao watu ulishawahi kujua nini wanakiimba? Nitakueleza hayo, utaona walikuwa wanakiimba nini na nini kiliwaua. Ilipofikia wakaimba wakafichua ubovu wa hivi vitu. Kuna wimbo mmoja wa Lucky Dube unaitwa I am a prisoner. I am a prisoner, mimi ni mfungwa. Chukua ile mabeti angalia, usiende kusikiza, tafuta zile lyric, chukua ile maandishi. Ameandika kabisa shule, hospitali ndizo zitakuwa magereza. Na anasema kabisa, akauliza kabisa umle, nilipie kitu gani? Tutaangalia haya kwenye huo wimbo. Anasema, anamuuliza mtu mpaka anaimba somebody told me education is the key. Anaimba kabisa mle. Kuna mtu alimwambia eti elimu ni ufunguo, na leo hatuna hayo manani. Lakini anasema akauliza nilipe nini ili nitoke kwenye utumwa? Yule mtu akamjibu akamwambia hautaweza kulipa chochote. Watakachojenga haitakuwa mashule tena wala hospitali, ila itakuwa ni jela. Magereza. Yaani maana yake nini? Hivi vitu ni magereza kwa ajili yako na mimi, kwa ajili ya kutokuokolewa. Utanielewa tu baadaye kama usipoelewa hapa. Angalia hiki kingine. Tutaelewa. Naomba upitishe, angalia mwalimu na mwanafunzi wanacheza. Haya mambo eti mzazi mcha Mungu. Huyu ni Zuchu wapendwa. Zuchu sio Zuchu, hata mimi natamani siku moja nikipata nimhubirie, lakini nazungumzia kwa ni Zuchu ameenda na wachezesha watoto. Haya, hao hao wanaosema usipinge hicho kitu wamemwangalia, wamemchukulia hatua gani? Sasa ndio utagundua ni mchezo unachezeka. Huo wimbo si wa kina Zuchu. Angalia mpendwa mtoto, yani angalia ili ujue mtoto wako alipompeleka ndicho hicho anachojifunza. Ukikataa kuangalia yani sawa. Ndio?
Wengine hawajui Zuchu ni kitu gani.
Kuna watu wa Zuchu ni msanii. Nadhani tunamfahamu karibu wote. Umeona hichi kitu? Mmemwona mwalimu hapo? Huyu hapa mwalimu, watoto wanamuiga kabisa. Haya, shule hii hapo ina bango. Hauioni kabisa bango hilo, ni ya Manyara, ipo hapo. Lakini watoto wanacheza haya mambo. Labda unaweza kusema, umetuonyesha tu hao mbona ni wakubwa. Nikuonyeshe mpaka shule za nasari. Yaani ndio utashangaa watoto wanachokicheza. Ni ajabu wapendwa. Leo huyu mtoto ndio umemuita sijui Elia, ndio umemuita Ezekiel wapendwa. Hata kuja kuwa Ezekiel wa kweli, ila ni Ezekiel jina.
Na ulipomuita haukujua maana ya kumuita vile, kwa sababu Mwebrania alikuwa amuiti mtoto wake jina tu kizembe. Yaani alikuwa anamaanisha kwamba ninamuita hivi kwa sababu 1 2 3. Hana anamuita Samueli, anasema kabisa ni kwa sababu Bwana amempatia, na akaahidi kabisa namtoa kwa Bwana. Ndio maana Samueli alikuwa nabii kabisa. Ni kwa namna gani ulimtoa mtoto wako? Leo hatuwezi kutegemea eti Mungu ashushe maono kwa watoto hawa. Ni kitu ambacho hakiwezekani, labda tunadanganyana. Kwa hiyo Mungu anatafuta kwanza mpaka tutakapoijua kweli, tutakaposimamia kweli, hata mwaga wapendwa roho wake kwa watu wa namna hii. Angalia hawa watoto wanachokifanya ni vitu vya ajabu sana, ni vya ajabu. Tumalizie hata hii tu moja hapa, yani ninazo nyingi, yani nafanya tu hii moja kumalizia ili uone kwamba ninachokihubiri ndicho hiki. Ni kitu ambacho kama kweli una uchungu na mtoto wako, kama kweli una uchungu kwamba mtoto wangu ndio nampeleka huko, huwezi kufanya hiki kitu, yani huwezi kufanya makosa hata siku moja. Angalia watoto hawa wanachocheza ni cha ajabu kabisa, na ni watoto wadogo. Watoto wadogo, waangalieni kabisa mjue. Najua inaweza ikawa mara yako ya kwanza, ina sekunde 24 wawaishie tu waione. Haya. Angalia watoto wanapokata viuno hawa watoto, unaona? Unaweza ukashangaa kumbe mpaka sasa hivi mwanao ndio yuko huko anakata kiuno. Kwa sababu yani hivi vitu hatuvifikirii wapendwa. Angalia wanachokifanya. Angalia watoto wanakata viuno hivyo. Na sasa kuna moja nisiwaonyeshe kabisa, yani ni aibu. Yani ni aibu hata kuitazama. Narudia tena wapendwa, wazazi, ndugu zanguni, kuna video humu ni aibu hata kuangalia, na wanaocheza ni wanafunzi na watu wanawachukua, sio tu wanawachukua na wanaweka mitandaoni. Yaani tena shetani alivyo anaweka mitandaoni, oneni waneno linavyowafanya. Halafu tena mzazi nenda kupeleka kule. Kweli wapendwa, tutakuwa kweli tumeharibiwa akili kiasi cha kustaajabisha. Yaani kwamba ninaona hayo bado eti nachukua mtoto nampeleka kule. Alafu nitakuonyesha leo roho ya unabii nasema mtoto ukae naye mpaka miaka mingapi. Alafu nitakuonyesha sheria za duniani zinasemaje. Hivi vitu yani fikeni wapendwa, ni bora tufe tu kwa Kristo. Kwa sababu gani? Huwezi ukaniambia kwamba mtoto unampangia sheria ambayo mimi hujanihusisha. Yaani fikiria tu, sisi haturuhusiwi kupiga manini huko na sisi kuwachagua, maana tayari vitu vyao washaonyesha ni vibovu, hatuwezi kuwa huko. Sasa jifikirie, tuchukulie kwa anayepiga kuwaweka kule. Mtu kampigia kula, kamuweka, alafu anaanzisha sheria ambayo hajakaa na yule. Yaani hiki kitu ni cha kusimamia ukweli. Yaani kwa mfano, tutakuja tuone kwamba kuna sheria sasa hivi zinakuja ambazo hajakaa na wewe. Kwa mfano, nilikuwa nahubiri watu masuala ya kutotumia mkaa kipindi kile. Hii sheria imewekwa kabisa, hakuna kutumia mkaa. Swali, umeshaongea na huyu mtu mkajadili kwamba kwa nini asitumie? Lakini ni sheria zinapitishwa zinakuwa miswada inapitishwa inakuwa sheria. Lakini watu wa Mungu tumenyamaza. Watu wa Mungu tunaona ni sahihi. Nakwambia hata nisipoliongea mimi, wapendwa, yani mimi si unyamazishi ukweli. Maadamu yameandikwa, yupo atakayeusimamia ukweli. Yaani Mungu ana watu wake watakuja wausimamie ukweli, hata kama wewe na mimi tutanyamaza kimya. Ndio Esther aliambiwa na Mordekai, Esther, ukinyamaza wewe, sio kwamba Mungu hatatuokoa, atafungua njia nyingine. Kwa hiyo kama wana matengenezo ambao tunaandaliwa tukasimame zamu hii ya saa 11, bado tumetekwa na hivi vitu, hatuwezi kuchaguliwa kwenda kusimama. Kwa sababu utahubiri kitu gani? Unaenda kuhubiri nini wapendwa? Wapendwa, ningetamani kuwapa hata yani historia fupi, lakini Mungu atajalia mbele ya safari. Haya ninayokuonyesha, unajua wazazi wengi wanaona vile vitoto, kwa mfano viko, mimi nimefundisha hadi chekechea vile, lakini utakuja ugundue kwamba watoto wanajua mambo usiyoyajua wapendwa. Mimi nimefundisha level zote, nimefundisha Nimefundisha primary, nimefundisha sekondari. Watoto wadogo wa nasari nimefundisha, nimekaa nao. Na huwa nawapenda tu kimsingi. Ukiniona tunawapenda sio hivi hivi, najua wanachokijua. Wana uwezo na wana akili kubwa, ila shetani anajua anawaharibu. Kwani kutana na vitoto vinajua mambo ambayo mzazi hajui. Alafu mzazi yeye amekaa tu, mwanangu yuko shule. Alafu cha ajabu mzazi anamchukua ni mtoto mdogo anaenda kumuuza akiwa mdogo kabisa, kwenye wakati ambao ni wa kumfundisha. Naomba sasa turudi kukaa ili nielezee baada ya kuwapa hiyo picha kidogo. Naombeni tukae kwa tafakari kabisa ili muone sasa nini wanachofanyiwa wapendwa. Na mimi ningetamani tungoja tu nimalizie wapendwa, kwa ajili ya wokovu wetu, kwa ajili ya wokovu wako, kwa ajili ya wokovu wangu, ili tuweze kuokolewa wapendwa. Kesho tutakumbukana wapendwa katika safari ya kuokolewa. Utasema tu siku moja kwamba Mungu kupitia Roho wako kwa mtu fulani mimi nalikujua. Mungu kupitia mtu fulani, kupitia Roho wako mimi naliokolewa kutoka kwenye hiki kitu. Sikiliza nukuu inavyosema. Mama White alipewa haya katika ukurasa wa 12 aya ya pili ya kitabu hicho hicho cha Counsels to Parents and Teachers. Na watu wengi wamekuwa wakijaribiwa wapendwa. Haya masomo nimekuwa nikiyatoa, nimeyatoa kabisa. Wale ambao mnafuatilia chaneli yangu nimeyatoa karibu matano. Hizo zote nilizoonyesha ziko huko, nimeona tu niwaonyeshe wapendwa. Lakini mtu anakuja tu anasema, sasa wewe ungejuaje hata Kiingereza? Nikawa nasikitika sana. Yaani kumbe hajui kwamba hata Kiingereza ni jitihada ya mtoto. Yaani kimsingi Kiingereza mtoto kujua ni jitihada yake. Bado nikamuuliza hata swali tugumu kwamba huko unakoenda huwa tunafundishwa kile Kiingereza cha Kibiblia. Hivi si tunajua King James Version Kiingereza chake. Hivi kule huwa unasoma?
Hapana.
Lakini anambia mbona mimi sasa ndicho ninachotafsiri cha hivi, unajua nikisoma wapi? Yaani maana yake nini wapendwa? Tungeweka jitihada binafsi, mambo makubwa tungeyafanya na Mungu angetutendea. Ila kwa sababu sisi wenyewe tumeona, yani mzazi mwenyewe umeona sina uwezo wa kufundisha. Mzazi mwenyewe unakuta anajua kabisa lakini hafundishi. Kwani ni mara ngapi wewe ni mwalimu lakini ndio unampeleka mtoto kule, ili hali huu mwalimu? Utagundua kwamba kuna kitu tunachokitafuta na sio kingine wapendwa, huwa tunachotafuta ni pesa. Ndio maana nilizungumzia juzi, kama ulinisikia, kwamba wengi na shida moja la mabaya yote ni kuipenda fedha. Lengo kubwa huwa ni mwisho ukaajiriwe. Wala hamna yani watu wanakuambia kasome mwanangu ule kesho. Yani lengo huwa anaangalia ili uje kupata kazi uweke nini? Pesa. Lakini swali ukijiuliza, je, hamna vitu vingine vya kutuletea pesa? Vipo, ila ni kwa sababu misingi imefanya nini? Imeharibiwa. Lakini misingi si, wapendwa, utasoma Zaburi nadhani ni 11:3, si ndio? 11:3, misingi ikiharibiwa mwenye haki tutampata wapi? Na shetani ameharibu misingi, na kitabu kinaitwa kabisa Misingi ya Elimu ya Kikristo. Huoni tu vitu vinaendana. Kwa hiyo utajua kabisa kwamba ameamua kukata msingi. Na hapa nazungumzia elimu wapendwa, nikija afya ndio utaona kwamba ni mambo ya ajabu ambayo wapendwa, ambayo utakuja kuona Waisraeli wa kweli walikataa hivi vitu wakasimama na Mungu. Sikiliza sasa uone kwamba nini kinachoendelea. Huo ukurasa wa 12 aya ya pili anasema mti wa ujuzi unaoitwa mti wa ujuzi sasa wa mema na mabaya. Sikiliza ni kitu gani? Umekuwa chombo cha mauti. Shetani ameunganisha kwa ustadi mafundisho yake ya kidini na nadharia zake za uongo katika mafundisho yanayotolewa kutoka kwa mti wa ujuzi. Anazungumza maneno ya kupendeza zaidi kuhusu elimu ya juu. Umeona hiki kitu? Yaani shetani alivyo mjanja. Kama alivyoenda pale kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akakaa pale kwa nyoka, akaingia, akaanza kuzungumza. Leo anazungumza kupitia hivi vitu tunavyoviita elimu. Ameweka masuala ya falsafa, ameweka mambo ya ajabu ambayo yale mambo wapendwa, kadiri tunavyoendelea, nataka nikwambie yanavyokaa kwenye ubongo yanaujaza, utakariri mno mafungu, tutasahau mno wapendwa. Wewe jiuze, tulipokuwa mtoto, kuna mtoto jana alikariri, nipenda sana, lakini aende shule Nakupa tu hiyo nani, lakini wewe chukua tu wewe mwenyewe. Si ulikuwa unakariri mafungu ukiwa mdogo, si ndio? Kwa wale ambao mmekulia kidogo kanisani, ulikuwa unakariri. Vipi sasa hivi? Unaweza hata ukakariri, useme unakariri mafungu hata 10. Inawezekana? Kwa nini haiwezekani? Kuna kitu kimeshawekwa. Yaani utajitahidi, utakariri, unarudia rudia, unakariri. Ukiondoka tu pale unashangaa ni limepotea tu fungu. Yaani hata hujui hata linaanzeje. Yaani ni Zaburi kabisa 23, unajua kabisa linaanzaje watoto? Zaburi 23:1. Bwana ndiye mchungaji wangu. Yaani unaweza hiyo hiyo unaijua, lakini unaweza ukakariri. Yaani ukafika hapo alafu ukasahau kabisa hata yani unapoanza Bwana ndiye mchungaji wangu. Sasa hivi inaanzeje? Yaani ushasahau. Kwa sababu gani? Kuna vitu vimeingizwa na akili. Tutakavyojifunza tutagundua kwamba haya ninayozungumza wapendwa, kwa sababu unabii unaokuja wapendwa unahusiana na haya. Akili ikishaharibiwa haitaweza kuelewa ukweli. Yaani kama vile tu kwenye chakula ambavyo watu wanasoma hata pale, kwa mfano yani na koti tu hapo, maana kukoti sio dhambi. Inaposema kwamba mtu anayekula chakula cha nyama huwa kinaiharibu akili asiuelewe ukweli. Imemaliza hivyo. Yaani maana yake sasa wewe ndio utaanza kujiuliza kumbe kuna uhusiano wa kile chakula na nini? Na akili. Na ndio maana mimi kwa tafsiri fupi tu, hata nikiangalia wengi wanaofanya matengenezo utagundua akili yao kidogo inakuwa tofauti na mtu wa kawaida. Yaani hilo utaligundua tu. Marastafari ni hao ambao hawali nyama, ndio nitakuja kueleza hao akina Lucky Dube. Kuna kitu fulani wanakifahamu, japo yani kwa nuru ndogo, lakini waligundua utumwa ule kwa sababu ya kuachana pia na vyakula vya awali hivyo vitu. Yaani nimejaribu tu kuweka connection fulani. Kwa nini wanaimba hizo nyimbo? Sizisikilizi, ila nafuata zile lyrics nijue walikuwa wanafanya kitu gani. Unaona tu anaimba House of Exile, nyumba ya utumwa. Hujui anazungumzia nyumba ya utumwa gani? Na kuna wimbo ametoa kabisa, ulikuwa alitoa unaitwa kabisa kwamba Roma anaita the vampire. Na ndio baadhi ni miongoni mwa siri ambazo walikuwa wanaenda kuzifichua, ambazo huyu adui hakutaka wazifunue. Wakaona hawa watufai. Hayo yote yako wazi. Na kwenye Danieli 8 ataanza kwanza na walio hodari, mwisho atamaliza na watakatifu. Walio hodari ni watu gani? Hao mnaona marais wanasimamia ukweli, hao mnaona marais akina Magufuli, watu wanaficha tu ukweli unajulikana, vitu vingine sio vya kuficha. Yaani ukweli ndio hivyo, ukisimamia ukweli itakupasa nini? Kupitia shida hizo. Hapo kimsingi tunatakiwa tusiogope kufanya nini? Kufa. Ila tuogope kufia wapi? Dhambini. Yaani hiyo ndio ingekuwa message yetu kubwa. Ndio maana siku moja nikasoma kwenye Desire of Ages, anasema kwa mcha Mungu huwezi ukamkuta kwamba eti kwa sababu mtu amekufa. Ni kweli kuna huzuni, wapendwa, sikatae kuna huzuni, lakini ile huzuni isikufanye yani mpaka unavunja sheria za Mungu. Eti siendi kanisani maana nimefiwa. Hapana, yaani kwamba hukujua. Wapendwa, hata mimi ninaongea hapa nitakufa, hata sasa hivi naweza nikafa. Yaani lazima ile tuijue kwamba yani kifo kipo tu. Kwa mcha Mungu lazima ujue wapendwa, ninapozungumza haya sina maana kwamba yani huyo haoni, yani shetani ameweka vitu pale kuwaogopesha watu. Lakini kwa Waebrania wa kweli hawakuwa na hicho kitu. Wa kweli wale waliokuwa wanashangaa ni wale ambao sio wa kweli. Kwa mfano, nakupa mfano. Walipomaliza kumzika Yesu, Mariamu na Magdalena walipomaliza kuandaa makato, walienda kufanya nini? Kuomboleza. Biblia inasema walienda kufanya nini? Kustarehe kama ilivyofanya nini? Maana yake siku ya Sabato mawazo yao hayakuwa tena kwenye kifo. Ndio maana Jumapili wanakurupuka Jumapili, kweli tukamwangalia Yesu. Yaani maana yake waliondosha mawazo. Siku ya Sabato ni ya kuondosha mawazo ya duniani. Siku ya Sabato ndio tukazungumzia hapa, usipotunza Sabato kabisa katika maisha ya kawaida, hutaenda kusimama kwenye amri ikitangazwa ya Jumapili. Ili hali kwamba siku ya Sabato nazungumza mambo yangu mwenyewe. Ili hali siku ya Sabato nazungumza vitu vingine. Wakati fulani kama kweli unaumia unaweza ukajikuta huko kimya tu. Yaani kama tukielewa wapendwa, mimi siku ya Sabato Wapendwa, yani huwa nahisi hata bora nikae kimya, unaweza ukaniona najitenga, lakini wapendwa, ninayoyasoma hayo unaona kabisa kwamba yanahusiana na nini? Na kuokolewa kwangu. Haya nimeyasoma, alafu tena unaendelea kuvunja, unaendelea kuvunja. Hizo ndio zinaitwa dhambi za kudhamiria, na ndizo alizozililia nani Daudi. Kutenda, yani kufanya kitu ambacho unajua ni dhambi, alafu unaendelea kufanya nini? Kukitenda. Unajua kabisa kufanya hiki ni dhambi, ila unafanya tu. Wanaita kwa Kiingereza presumptuous sin. Wapendwa, lazima ifikie hatua kweli tuwe Wakristo, na tukiwa Wakristo kweli, sikiliza sasa, nimekuwa bado hatujamaliza ile nukuu, tuimalizie afu nisome hiyo. Sikiliza sasa, anasema hivi: kutoka kwa mti wa ujuzi anazungumza maneno ya kupendeza zaidi kuhusu elimu ya juu. Maelfu, watu gani? Maelfu hushiriki matunda ya mti huu. Sikiliza, matunda ya mti huu, lakini inamaanisha kifo kwao. Matunda yani maana yake ndio tunaenda kuchota ile elimu kule, lakini nabii anasema inamaanisha kifo kwetu. Ndio utakuja uelewe Lucky Dube alikuwa anazungumzia kitu gani. Wapendwa, tukishindwa kujifunza kwa hawa watu wa Mungu, manabii wa Mungu, mawe yatakuja yatufundishe tu. Ndio hicho ninachokiona, kwa sababu unafikia tu unawaza kwamba inakuwaje. Sikiliza, anasema hivi, Kristo anasema mnatumia fedha kwa kitu ambacho si mkate. Fungueni kabisa hapo, ni fungu la Isaya 55. Ndio anamalizia kwa hii nukuu hapa, anasema mnanunua, mnatoa, ya nini kutoa fedha kwa kitu kisicho chakula? Unaenda unapoteza kabisa fedha kwa kudanganywa. Anasema hivi hapo hapo Isaya 55:2, unatumia talanta zako ulizokabidhiwa na mbingu kupata elimu ambayo Mungu anatamka kuwa ni upumbavu. Nimesoma hapa, hiyo kaiandike vizuri, imeandikwa. Yaani unaenda kuchukua kitu ambacho Mungu amekiita nini? Upumbavu. Tunaogopa kuitwa Wakristo wapendwa. Tunaogopa kuitwa Waadventista kwa sababu ya kusimamia kitu tunachokiamini. Soma hapo vizuri. Ndio maana yeye anasema maji yake, ukianzia sasa fungu la kwanza, anawaita njooni mnunue, mnunue au mchukue bure. Si ni bure? Hey, tena anasema hata asiye na fedha afanye nini? Haje. Lakini kwa nini kutoa fedha kununua kitu kisicho chakula? Haya, sio tu yaani unatoa, lakini mtoto anaenda kuharibiwa, na ndipo utakapokuja kuona ni kazi kuirudisha tabia mara 10. Yele ni alisema tukipata muda tutasoma. Sikiliza sasa, anasema hivi, hichi kitabu cha Fundamental of Christian Education. Naomba kwenye hili jamani, kwenye ile CT naomba nikumbushie. CT tulisema ni nini? Counsels to Parents and Teachers, sawa? Lakini kuna FE, Fundamentals of Christian Education. Nimechanganya tafsiri. Counsels to Parents, Teachers and Students ni mashauri juu ya wazazi, walimu na nini na wanafunzi. Ila ile misingi ya elimu ya Kikristo inaitwa Fundamentals of Christian Education. Hapo tumeenda sawa? Sasa naomba tusikizane. Hiki kitabu nilizungumza sentensi moja hii, nairudia tena. Kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni mzazi, kama wewe ni mwanafunzi, kabla hujaitwa haya majina, kavisome kwanza hivi vitabu. Nimetokea kusema hili neno kwamba kama kuna mtu anaitwa mwalimu, anaitwa mchungaji, anaitwa mwanafunzi, hajavisoma hivi vitabu, sidhani kama kuna kuokolewa. Sasa hiki kitabu cha Fundamentals of Christian Education, mzazi nisikize, sikia haya maneno kinachosema. Ukurasa wa 289 aya ya kwanza. Unaandika tu FE 289 aya ya kwanza. Anasema hivi: tutakapofikia kiwango ambacho Bwana angetaka tufikie, walimwengu watatuchukulia Waadventista wa Sabato kama watu wasio wa kawaida. Anasema wa pekee wenye msimamo mkali, tutaitwa mafundamentalisti. Tena anasema tumefanywa kuwa tamasha kwa ulimwengu na kwa malaika na kwa wanadamu.
Na ndio Paulo aliyasema haya. Hii sentensi ni ya Paulo. Paulo mpaka ilifikia akaanza kumwambia Bwana, umetutoa sisi mitume kwanza ili tuweze kuteswa hivi, tumekuwa tamasha kwa dunia. Lakini wapendwa, ni bora tuwe hivyo. Dunia siku moja itasema hakika hawa watu waliyasema haya, ni sisi tumepuzia. Yaani mataifa waji kusema kwamba hakika Bwana hukumu zako ni za haki na za kweli, mpaka kwanza haya waje kuyadharau. Tuwaonyeshe wakatae, lakini watakuja kukumbuka kwamba haya waliyasema. Nukuu hizi ninamalizia kama mbili tatu hivi, sikiliza sasa. Kuna wengi, kwa mfano Musa, naomba hii nianze nayo kwanza. Musa wapendwa, tunajua alienda kusoma wapi? Musa alienda kusoma Misri na alisoma elimu yote. Musa elimu wapendwa, hata wale wanaojaribu kufuatilia elimu ya Misri, Musa alisoma Misri, na elimu aliyosoma Musa Misri, wapendwa, ile elimu unaambiwa ilikuwa ni ya kumwandaa, yani kama kuja kuwa yani kiongozi hivyo hivyo, kama kuja kuwa Farao. Na alisoma elimu kubwa ya kijeshi humo humo yote, na Roho Nabii nasema alisoma elimu yote ya Misri. Lakini ngoja sasa uone ili Mungu amtumie Musa alifanya nini, na hapo ndio utajua kwamba hata wewe na mimi kama tuko huko, ili Mungu akutumie kweli utafanya nini? Sikiliza uone alichokifanya kwa Musa. Anasema hivi, ni CT hiyo hiyo Counsels to Parents, Teachers and Students, ukurasa wa 417 aya ya pili. Anasema hivi, Musa alifunzwa katika hekima yote ya Wamisri, katika majaliwa ya Mungu alipata elimu pana, lakini sehemu kubwa ya elimu hiyo ilibidi isifundishwe na kuhesabiwa kuwa ni upumbavu. Sikiliza sasa, Mungu ili amtumie alifanya nini? Anasema ugunduzi wake ulipaswa kufutwa na uzoefu wa miaka 40 katika kuchunga kondoo na wana kondoo wachanga. Umeona, ili Mungu atoe elimu ya Musa aliyokuwa amepandikiziwa, ilibidi apelekwe na Mungu miaka 40 achunge kondoo na wana kondoo. Miaka 40 ndipo alipate akili ya Musa. Yaani maana yake ni kwamba Musa alikuwa ameshaharibiwa kichwa. Musa wapendwa, mtakumbuka alikuwa katili. Musa ambaye anasemwa ni mpole kuliko watu wote. Usifikiri upole alikuwa nao, ni baada ya kwenda kule akakubali kunyenyekea, lakini angekuwa mgumu kama leo wengi tunakuwa wagumu. Tutakapoambiwa haya anasema nao wamepitiliza, si nini? Yaani wengi wanasema maneno yao, lakini Mungu hataenda kuwatumia. Kwa hiyo Musa mpaka alinyenyekezwa kule. Leo ni nani? Kwa mfano hebu chukulia haya, Musa ametolewa kule, ni mtu mkubwa kabisa, ameenda kuchunga kondoo na mbuzi. Hebu leo sasa fananisha na elimu ya leo. Huo umesoma umekuwa mpaka huko PhD. Unaweza kwenda kuchunga kondoo na mbuzi? Yaani kiuhalisia tu. Yaani utagundua kwamba yani kwa dunia ya leo inahitaji kweli mtu aliyejikana nini? Nafsi ili aokolewe. Kwa hiyo ili Musa atumike na Mungu ilibidi aende aondoshwe ile elimu, aitoe kabisa kwa kuchunga kondoo. Musa anachunga kondoo miaka 40. Nakumbuka kwa wale wanaofuatilia masomo nishawahi kutoa statement au sentensi moja ambayo ni hao majasusi huko walisema kwamba tupatie mtoto wako tunaenda kumfanya Mkatoliki milele. Yaani wanajua kabisa misheni yao. Haya mambo yote nayo yapo, hizo zote vipo, wanavisema hivyo. Lakini ndio tunawapelekea nini? Watoto. Sikiliza, anasema hivi, iwapo wengi waliounganishwa na kazi ya Bwana wangeweza kutengwa kama Musa na wangeweza kulazimishwa na hali kufuata wito fulani wa unyenyekevu hadi mioyo yao iwe laini. Umeona hicho kitu? Yaani Mungu hawezi kukutumia sasa hivi mpaka akupitishe huko na kweli unyenyekee. Na maana ya unyenyekevu, Desire of Ages inasema unyenyekevu ni kufanya nini? Kutii kweli neno la Mungu. Yaani huo ndio unyenyekevu, na kujisalimisha katika kweli. Ndio maana ya unyenyekevu. Hamna unyenyekevu bila kunyenyekea, kutii neno la Mungu. Kwa anasema ili akutumie lazima ufanye nini? Unyenyekee Musa. Na ndio anamalizia hapa, anasema hawangekuwa na mwelekeo wa kukuza uwezo wao wenyewe au kutafuta kuonyesha kwamba hekima ya elimu ya juu inaweza kuchukua mahali pa ujuzi kamili wa nani? Wa Mungu. Na ndio maana kwenye elimu ya Kikristo, ile Christian Education, sasa elimu ya Kikristo ukurasa wa 103 aya ya pili, elimu ya Kikristo ukurasa wa 103 aya ya pili anasema hivi: wale wanaodai kuwa Wakristo, wanaodai kuamini ukweli na bado wanakunywa kwenye chemchemi zilizochafuliwa za ukafiri, maana unafundishwa mafundisho ya kikafiri. Kwa nini ya kikafiri, wapendwa? Hebu wapendwa, tuulizane maswali ya kawaida tu. Wapendwa, mwanadamu alitokana na nini?
Iliumbwa.
Unaamini kwamba mwanadamu alitokana na nyani? Kwa nini sasa tunaenda kuchukua huko? Na mtoto anakuja sasa anakuambia, baba, mbona huku nasoma hivyo? Naambia kachukua tu hivyo hivyo mwanangu. Yaani kweli mtoto wa Mwabreno anambia wewe kasome tu, hayo unaachana nayo tu mradi kusoma. Maana yake nini? Maana yake unataka yani akadanganye ili akapate nini? Na wapendwa, fanya ufanyavyo, shetani kwenye hiyo elimu ndo anaenda kukupelekea huko. Yaani anakugusanisha na pointi za kuvunja Sabato. Huu ni ushahidi. Walimu wangapi wako huko wanasaisha na siku za Sabato? Yaani hiki kitu nakisema sio kwamba ni nadharia, yaani kitu nakisema nimekiishi. Nimefukuzwa sana huko. Yaani mpaka wakubwa wanakuambia sasa, mbona kuna wasabato wanafanya hii kazi? Wewe ni msabato gani? Yaani unawaza kabisa si. Yaani unakuta walimu kabisa wanasaisha na siku ya Sabato mitihani. Wanakuambia kondoo, wanatumia kondoo ameanguka bwana shimoni nini? Yaani shetani ndo anatupa tu sentence unaenda. Siku ya Sabato ndo wanasaisha mitihani. Alafu viongozi wale, kwa mfano wa huko, kuna video moja nimeshaionyesha sana, wanajua wanaofuatilia, wanaenda wanasema tunanyenyekea, tunaomba jamani, tusifanye tu katika siku yetu, yaani tuendelee kutumia. Yaani utagundua kwamba kuna vitu ni vya ajabu dunia hii, kuna mambo ambayo yanahitaji tu sisi kumtegemea Mungu kwenye hili swala. Wapendwa, inahitajika kumtegemea Mungu. Nina nukuu nyingi mno, ila ndio maana siwezi kuzisoma. Kaangalie vitabu vyote vinavyotungwa kule, havina hata neno Mungu. Huwezi ukasema hii ni elimu ya kweli. Havina hata neno Yesu. Mimi nimevisoma, siwe kutana navyo. Labda kuna mmoja ndio nikamuuliza ushakutana navyo? Akasema mtumishi, labda tu kwenye ile wakiandika miaka AD na BC. Yaani hivyo ndio umesoma neno Yesu. Yaani ile kabla ya Yesu kwenye miaka, yani kabla ya Yesu au baada ya Yesu, yani ndio neno unalipata Yesu. Ila Yesu ni nani hawamjui. Kadiri ya tunavyoendelea wapendwa, ili nitaligusia na nitakuonyesha sasa elimu ya kweli ilitakiwa tufanyeje, watoto wetu tuwachukue wao wapi, tuishi maisha gani. Yote haya tutaangalia wapendwa, unabii unahusiana na haya mambo. Bila kujitahadharisha na haya mambo, tutakuwa tunahubiri unabii wa nadharia, na haitanisaidia hata kama nikija nikahubiri tu hapo unabii wa nadharia, kama leo wengi wanavyohubiri wanasema tu unajua si mnyama ni kitu gani, yaani mna madalili yote wanaonekana, afu huoneshi. Na wapendwa, ukihubiri unabii bila mifano watu hawatakuelewa. Na nitakwambia hata Yesu bila mfano hakuhubiri. Mtu anatamani fungu, twende hapo 13 Mathayo 34 haraka haraka. Yaani Yesu yaani pasipo mfano wa kusema kitu. Ni Marko kama sijakosea, Marko 13. Marko 13, haraka haraka hapo. Marko 13. Marko 13 ni Mathayo, Marko.
Itakuwa Mathayo.
Ni Mathayo, Mathayo twende 13:34. Anasemaje kwa aliyefika hapo? Anasema, nasoma tumefika wote. Anasema hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa nini?
Kwa mifano.
Wapendwa, twende wote. Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa nini?
Kwa mifano.
Wala pasipo mifano.
Aha, yani maana yake Yesu bila kuwapa mfano alikataa kuongea. Maana yake nini? Alijua kabisa akili zao zimeharibiwa, lazima niende nao kwa nini? Kwa mifano. Kwa hiyo hatuhubiri unabii tu kwa nadharia, tutahubiri unabii kwa mifano. Haya ndiyo yanaenda kuja mbele ya safari. Kwa mfano, nakupa mfano sasa, kuna kitabu chao wanakiita, kuna kitabu fulani kimetoka cha ajenda za dunia kinaitwa nini? Ngoja nikisome hapa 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 tu nakisoma utakifahamu. Hiki kitabu, angalia siri zao walizosema. Huo wimbo mlioimba wa majasusi, niliwaambia kwamba inahitajika tuutafakari kwa kina. Tusipo utafakari hatutafanya nini? Hatutaweza kuelewa haya mambo. Kwa hiyo lazima muutafakari tena, wanakwaya, mjue kabisa kuna kazi ya ziada hapa inatakiwa kufanya nini? Kufanya. Walisema hivi kwenye kile kitabu cha kinaitwa kitabu cha ajenda ile ya umoja wa nini? No, The New World Order.
Acha mpango mpya wa ulimwengu.
Mpango mpya wa ulimwengu. Sikiliza agenda. Hapo kuna sura kabisa inasema attack on education.
Okay.
Sikiliza sasa ukisoma hiyo. Anasema hivi, lazima tuwashinde watu wa kawaida katika kila kona. Hii itapatikana hasa kwa njia ya shule. Umeona hicho kitu? Yaani wameandika kabisa. Hapo tu wameandika Msabato nasoma naenda tu huko huko. Wanasema sasa kwa njia ya shule lazima tupate mwelekeo wa elimu ya usimamizi wa kanisa, wa kiti cha uprofesa na mimbari. Na mimbari leo wameteka. Nimetoa somo kuhusiana na Kenya. Kenya hapo tu tayari rais ametoa hadi mswada. Mswada ambao unaenda kusimamia viongozi wote wa kidini, pesa zote zikaguliwe na serikali, zaka na sadaka. Hivi kweli unaweza ukafikiri hapo kwamba tupo mahali salama?
Hata Rwanda
Na haya Rwanda hapo yanayoendelea ndiyo hayo. Umeona? Alafu bado unasema kwamba eti tuna muda. Yaani bado tuna muda, kwa hiyo tuna miaka 50 inakuja. Kweli labda tu hatuoni. Na anamalizia kusema hivi. Wao, yani Illuminati, na mmetaja moyo Illuminati, si ndio? Wao Illuminati walipanga kuweka washiriki wao kama wakufunzi kwa vijana wa kutofautisha. Maana yake Illuminati wameshaweka nani?
walimu.
Walimu wao humo kuwafundisha vijana. Ndio maana utaona hata magwaride wanaofundishwa kule yote ni ajenda za majasusi wameingiza humu humu, lazima waingize. Yaani hawa hawaachi kitu. Hayo usifikiri mimi nazungumza sielewi kwamba kuna watu wanatumwa pia kusikiza. Yaani hayo huwezi ukajificha, tunajificha tu chini ya Kristo wapendwa. Ndio maana ujumbe wa kwenda mashambani wengi wanaopotosha wanafikiri tunamkimbia shetani. Hapana, ni kusaisha tabia zetu. Ndio maana kitabu cha malezi ya watoto hakijatolewa. Ukikisoma kile kitabu, unajua nimetoa somo ambalo mama mmoja mwinjilisti wa huko huko kwenye mfumo alinipigia simu akaniambia, Bisambajo, nimekuwa mwinjilisti toka mwaka sijui 97 sijui 98. Hiki kitabu hakisambazwi na hakipo. Nimekisoma mpaka ananiambia ninakisoma mpaka nikalia kabisa. Watoto wangu nimewalea hovyo kabisa kwenye elimu za kidunia. Kile kile kitabu cha malezi kinakataa, kinasema mwalimu wa kwanza ni nani? Mzazi. Umeona hicho kitu? Na Yohana kwa mfano, majukumu aliyopewa Elizabeth kwenye sura ya pili utaisoma hicho kitabu, inasema kabisa hakusubiri eti Elizabeth kwamba Mungu kwa sababu huyu mtoto amemruhusu niwe naye atamlea yeye. Hakuwaza hicho kitu. Anasema nabii ilibidi ahame. Yaani ukisoma kile kitabu, Elizabeth alikuwa mjini mjini huko hivyo hivyo kwa watu wengi na nini. Alipopata ile mimba ya Yohana alihama kutoka mjini kwenda wapi? Kijijini kabisa huko kwenye peke yao. Yaani hata kama ni nyumba labda nyingine yuko kule mbali sana. Hili somo tutaenda kujifunza wapendwa, kuna maana ya kufanya hivyo. Kama utaendelea kufanya hivyo wapendwa, mtoto wako kesho utakuta anatukana tusi la ajabu sana. Na hii naisema wapendwa kwa sababu naumia ninapoyaona. Kuna mtoto mmoja hapo, yaani simsemi, natolea mfano ambao ni halisia. Nikashangaa mtoto mdogo ametukana tusi mpaka nikashangaa huyu kwa sababu gani? Mimi yani simlaumu yule mtoto kama namlaumu, ila nakuonyesha kwamba hasara yake ni kwamba amekaa karibu na wanaotukana hivyo.
Yohana anakuambia asingejua tusi hata siku hii, na amekuwa hiyo miaka yote hajui tusi kwa sababu yuko mazingira ambayo wengi wanajifunza hayo kwa sababu wako karibu na hivyo. Kwa hiyo lengo la huko sio kwamba tunakimbia, unakimbia usubiri injili. Utahubiri injili kama Yohana alikuwa anatokea wapi? Nyikani. Lakini si tunasoma kabisa sauti ya mtu aliye nyikani. Alikuwa analia nyikani kule na wanyama.
Na watu
Alikuwa anatoka kule anakuja kuhubiri. Akihubiri mpaka watu, Biblia inatuambia walianza kutoka watu wanamwendea wapi?
huko.
Si mpaka Yesu aliuliza mlienda nyikani kuona nini? Yaani maana yake watu waliguswa na ujumbe, watu wangeguswa na ujumbe wetu, wangetafuta kwamba hawa watu wako wapi? Tutafute hata na habari za magonjwa hizi. Nabii ameeleza kabisa mission ya mwisho itakayokuja kubaki kuimaliza kazi ni medical missionary. Tutakuja tuiangalie kwenye masuala ya unabii humo. Mwalimu wa afya anajua medical missionary, si kwa Kiswahili mnahitaji, si huduma ya kitabibu.
Ni
Sasa sijui mnatafsirije eh?
ndiyo
Umeona utabibu huo, na hiyo ndio anasema itabaki pekee kuwa sehemu ya Injili, maana wagonjwa hawataisha. Yaani japokuwa hata wataweka vikwazo vyao vile, ila watu wataumwa na watahitaji kuuponyaji. Kwa hiyo watu wa Mungu, mission itakayobaki ni hii tu moja. Kwa hiyo nataka nikupe tu ushauri wa mwisho tunapoenda kufunga. Nimeona niyaseme hayo kwanza wapendwa, kadiri tunavyoendelea, nina dakika 3 tu ndio zimepitiliza. Kwa hiyo natoa wito wapendwa, haya mambo tutayafunua. Wewe ubaki kuchagua mwenyewe, kwa sababu hata mimi nitabakiza deni ambalo sitaokolewa. Ukafanye tu uchaguzi mwenyewe, lakini lazima ufanye uchaguzi kwa kumlilia Mungu sana. Yaani ukafanya uchaguzi lakini ujue kabisa na muda tulionao. Nilikwambia siku ile mtu aliyepokea onyo, kwa mfano hata kwenda mashambani, kuna watu wanasema oh, nabii amesema kwamba msiharakishe. Ni kweli kabisa na yuko sahihi, ila sasa umepokea ujumbe wakati gani? Ellen ametoa ujumbe wakati gani? Ndio maana nikakupatia mfano. Wewe Yesu ametoa utabiri wa Yerusalemu kuangamizwa mwaka wa ngapi? Wa 30, 31, miaka 40. Mtu umekuja kupata ujumbe mwaka wa 67. Ukae tena nenda taratibu huku wa 70 ndio mwisho. Kwa hiyo lazima uangalie Ellen masuala ya kutoka mjini amesema lini, amepewa lini, toka mwaka gani? Sasa toka huo mwaka nuru imefichwa. Ni kweli wakati fulani imefichwa kwa makosa yetu, kwa sababu hakutoa jitihada za kufanya nini.
utafuta.
Kuna vitabu hata vilitafsiriwa na watu zamani. Mimi nimesoma hadi kuna kitabu fulani anaitwa Dadao. Kuna mtu anaitwa Dadao, sijui ushasoma. Huyo Dadao mpaka nikaulizia ni nani, mtu mmoja akaniambia tu alikuwa ni mtu aliyeko mara nikasikia story ila hayupo alisha ila ukitafuta historia yake, lakini walikuwepo waliokuwa wanasambaza hizi kweli, japokuwa ndani ya giza na kufichwa vitabu, walikuwepo watu waliokuwa wanafanya nini? Hata huko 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 kwenye mfumo kuna watu bado Mungu anao, ili tu mtu fulani asije akakosa kweli, kwamba anaweza akasukuma tu tafsirini hiki au tutafsiri hiki, angalau tu mtu apate kamwanga kadogo, na yeye iwe nafasi yake kuwa amepata nini? Ukweli. Kwa hiyo lazima hiyo tujue kabisa, sio huko tu, mpaka kwa viongozi wa dunia. Mungu ana watu wake kule, amewaweka kwa ajili ya kufanya nini? Amewaweka kwa ajili ya kuandaa watu wengine waje kuokolewa. Na haya tutapelekwa mabarazani, lakini huko huko kuna viongozi watawatetea watu wa Mungu. Yaani ndio iko hivyo. Yaani inapingika. Yaani kuna kiongozi kwa huu kweli atausikiliza kabisa, anasema lakini mbona kijana ameongea ukweli? Mbona mtoto anasema ukweli? Hebu tumsikilize. Ukweli unawasadikisha. Kwa hiyo ukiwa unaogopa wapendwa, viongozi hawataokolewa, na kesho watakupiga siku ya mwisho ile ya kupigwa wachungaji ambao wakuhubiri kweli. Kwa nini? Hebu nikupe mfano wa mwisho. Hivi kama Danieli asingesimamia ukweli, au wale vijana watatu wasingesimamia ukweli, hivi Nebukadreza angeokolewa? Lakini Nebukadreza alimjua Mungu kwa sababu gani? Ya vijana watatu. Kwa hiyo kuna maraisi, nataka nikwambie, yani hii nasema kwa ujasiri, kuna maraisi wataokolewa kwa sababu yako James, kwa sababu yako Gabrieli, kwa sababu yako mtu fulani, mtoto fulani.
Na yeye siku ya mwisho atasema, oh, niliokolewa kwa sababu ya huyu kuhubiri, lakini ningekaa, je, nikifungwa, msiharakishe mateso. Kesho atakulaumu mtu, atasema ataendaje mbinguni huku ukweli aliujua na hakunipa. Kwa hiyo lazima usiende tu. Mungu atupatie tafakari ya kina jioni ya leo. Isiwe jioni ya kwenda kulala tu, wapendwa. Katafakarini haya maneno, sio yangu mimi, nimesoma.